Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kukusalimu katika jina la Bwana. Lakini kama unavyofahamu, leo ni siku yetu ya Jumanne ya tarehe 27 na unajua kwamba tunaanza yale maombi yetu ya siku tatu, maombi ya rehema ambayo mtumishi wa Mungu Minister Mocky alisema tutayaomba ndani ya hizi siku tatu tukiwa tunaelekea mkesha wetu wa tarehe 30 siku ya Ijumaa. Yaani nina shauku kubwa sana kwa sababu mtumishi wa Mungu alisema kati ya na kitu ambacho kinatupata sana watu wengi na tulikuwa tujui, Mungu anapiga kuliko shetani. Sasa anasema tumeanza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Unajua tulikuwa na maombi yale ambayo ni maombi ya sita ya ndani ya miezi sita. Tukasema ndani ya kipindi chote hicho tutaona Mungu akiwa ametujibu. Na mama alitupitisha kwenye maombi, alitupitisha kwenye toba, tukapita juu ya ndoto, tukapita kwenye zile shortcut, tukafanya kila namna ya kuhakikisha kuona ya kwamba Mungu anatujibu. Na kama unatufuatilia kwenye social media zetu, unatufuatilia kwenye Instagram na YouTube na kwenye ibada zetu, naona utakuwa umeona watu mbalimbali wakishuhudia matendo makubwa ambayo amewajibu. Sasa mtumishi wa Mungu alisema tunapoingia kwenye mkesha wetu, kila mtu atajibiwa maombi yake sita, na tutakuwa na nafasi ya kuandika maombi mengine. Lakini pia kwa sababu tunajua tumeomba, nguvu za giza zimekemewa, tumeandika maombi, tumeandika maombi matatu, tumeandika maombi mengi, tulikuwa na sessions za one to one. Akasema kitu kikubwa ambacho watu wengi pia ambacho kinawasumbua asijibiwe ni kuwa umemkosea Mungu. Kuna vitu umefanya haviko sawa, sasa Mungu ndio anakupiga ili usijibiwe. Sasa ndani ya siku hizi tatu mama atatupitisha kwenye rehema, na Minister Mocky amekwisha kufika. Alisema tutapita, tutafanya vyote ili Mungu akiangalia kusiwe na sababu yeyote ya kumzuia sisi kushindwa kujibiwa. Nina shauku kubwa sana ya kutaka kujua Mungu anataka kusema nini juu ya maisha yetu. Lakini kikubwa tunajua tuko katika mwezi wa kujibiwa majibu yetu yote. Kwa hiyo tutegemee kabisa tutamwona Mungu akitujibu kwa namna kubwa sana. Tutafunguliwa, tutapata vitu tunavyovitafuta, tutakaa uweponi wake, lakini zaidi na kubwa zaidi Mungu ataturidhia. Sasa mama Minister Mocky, naomba kuchukua nafasi ya kuweza kukukaribisha na shauku kweli mama. Nakumbuka mama, katika ibada moja hivi ya Jumapili iliyopita ulitufundisha kwa habari ya mashimo, jinsi ambavyo anaweza kutenda kazi na watu tusijibiwe. Watu wengine mama waligundua wako kwenye mashimo, wengine waligundua wana moshi, wengine wakagundua labda ni hasira ya Mungu inawapiga, wengine waligundua labda Mungu hawapendi. Hasira nyingi zimekuwa mbalimbali mpaka tukawa na maswali mengi mimi na wasichana wenzangu. Na Jumapili baada ya ibada kuisha, nilipata nafasi ya kuongea na watu wawili au watatu, wakawa wanasema mama ametupitisha kwenye masomo mengi sana. Sasa tunahisi ya kwamba vitu vingine ni Mungu ametuzuilia ili tusisogee, ni Mungu labda amekaa ili tusivipate kwa sababu tumefanya sana. Lakini kila mtu anasubiria tusikie ndani ya rehema kuna nini. Mungu akikurehemu kitu gani unakipata? Mungu akikurehemu nini kinatokea? Na mimi nikawa na shauku kubwa, nikasema hata vile ambavyo mimi vimebakia baada ya hizi siku tatu nikielekea kwenye mkesha, kuna kitu kikubwa sana kitatokea. Kwa hiyo mimi na wasikilizaji wote ambao wako ndani ya Dar na wako nje ya Dar, wengine wako duniani kote, mama, na wengine watapata nafasi ya kuja kusikia baada ya leo. Tunataka kujua tunapoingia kwenye maombi ya rehema, au Mungu akikurehemu au Mungu akikuridhia, nini kinatokea? Kwa hiyo mama, karibu sana.
Amen.
Tunafahamu hii ni madhabahu kamili ambayo imefika kwenye nyumba zetu, imefika mahali ambapo tupo, imefika kwenye maduka yetu. Tunatamani kujua hii madhabahu kamili Mungu ameiwekea kitu gani ambacho watoto wake tutafanikiwa. Lakini sio tu hivyo mama, najua tarehe 30 tuna mkesha. Natamani pia ukipata nafasi uongelee huo mkesha ili watu wote ambao tunajiandaa na mkesha au wengine hawajasikia kwa habari ya mkesha wajue huu mkesha wetu umebeba nini. Karibu sana mama.
Amen. Basi naomba tumshukuru kwanza Mungu, alafu tutaingia kwenye somo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kila kitu kizuri Mungu ambacho umekusudia kukifanya.
Amen.
Asante kwa ajili ya siku hizi tatu kubwa ambazo tutauona uwepo wako.
Amen.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ukimrehemu mtu unamridhia, na ukimridhia dunia inajua umemridhia.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya uwepo wako ambao umetufunika sana, lakini pia ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ambapo your mercy will be all over our lives.
Amen.
Asante kwa ajili ya siku tatu kubwa ambazo tutauona uwepo wako. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen.
Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa ya kuwa na hizi session. Ni neema kubwa sana, sio kitu kidogo.
Sana.
Na ni kwa sababu mara zote tumekuwa tukijifunza kuwa na impact kwenye kitu ambacho tunakifanya.
Mm. Amen.
Kwa hiyo huwa haziwi session nyepesi, ingawa watu wanabarikiwa,
Mm.
lakini kosti zake ni kubwa sana.
Mm.
Kwa hivyo nawashukuru wale ambao wamekuwa wanaendelea kuomba kwa ajili yetu na kwa namna ambavyo Mungu amekuwa anaendelea kutulinda na kututunza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya siku tatu nyingine za ushindi.
Amen.
Nipo hapa kwa ajili ya agizo ambalo Mungu amenipa ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa, madhabahu za watoto wake zinakaa sawa kabla hajatujia Ijumaa.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Neno la Mungu linasema wana wa Israeli wakaambiwa na Musa, jitakaseni siku ngapi?
Mm. Tatu.
Tatu, ili mumuone Bwana.
Mm. Amen.
Kwa hiyo tuko kwenye siku tatu nzuri sana za kujiandaa kumuona Bwana.
Amen.
Hamna siku ambayo Mungu alitoa maagizo na akanyamaza.
Mm.
Hakuna, haijawahi kutokea.
Kutokea. Mm.
Ehe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada nzuri za Jumapili.
Mm.
Oh my God, that was amazing.
Amen. Amen.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Shuhuda ni nyingi mno, of which nina doubt kama tutaweza kuposti zote wiki hii kwa sababu ya maandalizi ya mkesha.
Sana. Mm. Yes.
Ehe.
Amen. Amen.
Lakini pia nataka niwatie moyo wale ambao hawakuwepo ibada ya Jumapili.
Mm.
Make sure you tune in.
Mm.
Nenda kwenye YouTube account, pita mle ndani, alafu angalia uone kitu gani ambacho, excuse me, Mungu amekifanya.
Mm. Mm.
Session asubuhi tulikuwa na divine spiritual check up ya wasichana wa mama, vijana wa kiume walikuwepo.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia mchana tukawa na session nzuri ya kujifunza kuhusu kunyamazisha sadaka.
Mm.
Kukawa kuna maneno mazuri sana ya baraka. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kama ukupata nafasi basi upate nafasi ya kusikiliza.
Amen. Mm. Mm.
Lakini katika hizi siku tatu nataka kuaddress some cases mapema ili unayenisikiliza ujue nini cha kuexpect.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Zamani sana niliwahi kukwambia, nilikuwa nafundisha.
Mm.
Baadaye tuliposhuka uliingiwa sana na huzuni, alafu ukaniuliza.
Mm.
Nilisoma mstari huko kwenye Mithali ambao unasema kwamba Mungu asipompenda mtu humtupia kwenye shimo la uharibifu.
Mm. Ya, nakumbuka mama nilihuzunika.
Ehe.
Mm.
Kuna watu wako kwenye mahusiano ambao ni shimo la uharibifu.
Mm.
Anayekutupia mle ni nani?
Ni Mungu kumbe.
Mungu.
Kwa sababu pia niligundua yani mahusiano yangu yani yalikuwa ni kama mashimo ya uharibifu. Kwa hiyo nikawaza, kwa hiyo Mungu asipompenda mtu anamtupia kwenye shimo la uharibifu.
Na kwa nini asimpende?
Kwa hiyo Mungu hajanipenda mimi. Ndio maana amenitupia huku kote.
Sasa nina vitu vingi sana.
Eh. Mm.
Lakini naomba popote ulipo sasa hivi umwambie Roho Mtakatifu aulainishe moyo wako
Mm. Mm. Amen. Amen.
ili usikie kitu ambacho nataka kufanyeje?
Mm. Kusema.
Kusema.
Amen.
Kwa sababu shida ya mtu sio kwamba hataki kufunguliwa, ana doctrine kichwani, ana misimamo kichwani, ana maamuzi.
Mm, mm, mm. Mm, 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 mm,
Yaani kichwa chake kilishamwambia tatizo lako ni hili. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja kazi yake ni kubomoa ile misimamo, ni kupinga kile ambacho shetani amekipanda kwako muda mrefu.
mm, mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm, mm. Amen.
Nataka niongee na watu ambao wamekemea sana hivyo vitu haviondoki.
Amen.
Alafu nataka niongee na watu ambao kila wakitoka kwenye ibada hali yao inakuwa mbaya kuliko kabla hawajaja kwenye nini?
Mm. Kwenye ibada.
Kwenye ibada.
Mm.
Maana yake ni kama unapojifunza kuhusu uchumi, ukitoka uchumi unapigwa kuliko kabla.
Mm.
Haiwezekani ukatoka kwenye mafuta alafu ukaenda ukapigwa na shetani.
Mm.
No, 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 no.
Mm, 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 mm.
Haifanyi nini?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kuna vitu vingi leo nitaenda a little bit slower ili kila mtu afanyeje aelewe, lakini kuna watu wengine ambao unafukuza ume za watu ni kama wamejiapiza wenyewe hataondoka kwenye maisha yako.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna watu wengine ambao umemuona kabisa mama kafa na kansa, babu kafa na kansa, bibi kafa na kansa, na umekemea, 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 umevunja kila maagano.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kila ukilala sauti na kurudia na wewe utakufa na nini?
Na kansa.
Na kansa.
Mm.
Maanake hicho kitu kimekaa kwenye ukoo kimegoma kuondoka.
Mm.
Umaskini umekaa umegoma kuondoka.
Mm.
Vitu vingi vimefanya nini? Vimegoma kuondoka.
Vingoma kuondoka. Mm.
Ndani ya hizi siku tatu tutadili na hivyo vitu vyote.
Mm. Amen.
Na kwa nini tutadili navyo? Kwa sababu Mungu anataka kutokea Ijumaa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kabla hajakutokea, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tengeneza.
Mm.
Tengeneza. Make sure you are ready.
Mm.
Mtu yoyote anayejiandaa kuolewa anaandaa shela, anaandaa veil, anaandaa viatu vyake, anapaki begi la kwenda honeymoon.
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Ingawa siku hizi nimesikia honeymoon ni siku moja tu kwenye gesti za mtaani.
Mm.
Mungu akurehemu mdogo wangu.
Kweli. Ah, mimi sitakubali bwana. Yaani kusubiri miaka yote siku moja tena mtaani. Ah.
Uchumi umekuwa mgumu.
Bwana atatengeneze katika rehema hii, amnyanyue uchumi.
Katika rehema hii Bwana akukumbuke. Kwa hiyo mwingine ukimwambia begi la honeymoon haelewi.
Mm.
Kwa hiyo Mungu atakachokifanya within these 3 days, ataanza kuwaonesha watu walikwamia wapi na atawatoa watu walipokwama.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kuanzia leo unaponisikiliza, sitakuwa na maombi ya muda mrefu, lakini nitakuwa na neno la kusema na wewe ambalo lita reflect in your life.
Mm. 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 Amen. Amen.
Kwa hiyo nataka every person to listen to me.
Mm.
Wale watu ambao they have dreams, wale watu ambao wanataka kuwa wakuu, wale watu ambao kila mtu alitamkiwa baraka tofauti on Sunday.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Tena kuna mtu amenitumia ushuhuda.
Mm.
Wakati nasema kuhusiana na baraka ambayo mimi Mungu aliiweka kwenye maisha yangu, actually iko pia kwenye maisha yako kuwa gadi, eh?
Mm. Mm.
Yaani kwamba majeshi waga yanatusonga, lakini sisi tunasonga mpaka visiginoni.
Mm. Visigino. Mm.
Anasema kuna mtu alikuwa amemdhulumu nyumba yao.
Mm.
Na alipokuwa amemdhulumu nyumba yao akamwambia atakayeipata ile nyumba. Na yeye akawa ana hofu sana.
Mm.
Kwa hiyo yule mtu akahamishia familia yake yote kwenye hiyo nyumba anayokaa.
Mm. Mm.
Anasema on Sunday akiwa hapa ibadani, wakati mimi nasema ya kwamba wewe ni gari, jeshi litakusonga, lakini wewe utalisonga mpaka visiginoni.
Mm. Mm. Visiginoni.
Anasema nilipomaliza ile session ya kusikia kuhusu gadi, tukiwa tunapita madhabahuni, Roho Mtakatifu akaniambia Jumatatu nenda kawape taarifa ya kwamba wasipoondoka watakufa nyumba nzima.
Mm. Mm. Mm.
Akasema nikaanza kumwambia Mungu siwezi.
Mm.
Natamani ningetafuta hiyo testimony, sema tu tuko kwenye session sasa hivi.
Mm.
Akasema nikamwambia Roho Mtakatifu mimi siwezi kwenda kwa sababu wale wana uwezo, wana geti, nitaingiaje mle ndani?
Mm. Mm. Mm.
Anasema Roho Mtakatifu akamwambia nenda. Kwanza lile geti ishara na kupo utalikuta wazi.
Mm. Amen.
Yaani geti utalikuta nini? Wazi.
Wazi. Mm.
Alafu ingia wafumue balaa kwa maneno, alafu utaona nitachofanya.
Mm.
Alafu atamkie kwamba within 7 days msipovacate hii nyumba mtajua Mungu ni nani.
Mm. Mm.
Basi mwanangu anasema akaondoka Jumatatu kaenda.
Akaenda. Mhm.
Kufika pale, cha kwanza alichoshangaa, no, listen, amekaribia kufika getini, dada wa kazi akawa anatoka kutoa uchafu nje.
Geti liko wazi. Mm.
Sasa akasogeza uchafu kama mpaka pale, nafikiri ile gari la uchafu labda huwa linapita kule kwao. Akaona sio kuna kitu gani, dada akazunguka akatoka, akazunguka nje ya ukuta wa hiyo nyumba.
Mm.
Kwa mlango ukawa uko nini?
Wazi.
Yeye akaingia ndani.
Mm.
Kwa hiyo kakuta geti liko wazi, mlango wa sebeni uko wazi.
Mm. Mm.
Anasema nimefungua mlango mama, nikamkuta ndugu yetu anakaa kwenye ile nyumba ambapo kila siku kimuuliza naambiwa amefanya amesafiri.
Mm. Mm.
Anasema nimefika pale nikasema nimekujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nilibidi nisome mwisho wa ushuhuda kabla ya mwanzo.
Kwanza.
Maanake nikasema ngoja kwanza kabla sijafika nione hii ni ushuhuda kweli au ni kitu gani.
Eh, au nini? Eh,
Anasema nikamwambia mama nimekujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
kwa jina la Bwana. Eh.
Halafu sasa kwenye bracket andika mama neno mengine Mungu hata kuniambia kama nitaweza kuyasema. Alafu akasema akamwambia mimi naitwa Gadi. Yule ndugu,
Anashangaa. Kila siku najua unaitwa Moki.
wewe mtoto anakujua unaitwa Moki, wewe Gadi umetoa wapi?
Eh.
Akamwambia nimekuja kukuambia within 7 days msipo vacate kwenye hii nyumba litatokea tatizo kwako, litatokea tatizo kwa mtoto wako na kwa kila mtu anaishi humu ndani.
Mm. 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 Mm.
Umefika wakati Mungu ameniambia nije nichukue hii nyumba.
Mm.
Anasema ndugu yake akabakia amepata kama paralysis.
Mm.
Akabidi asimame yule baba, akamwambia mimi sikuelewi unachoongea, toka kwenye nyumba yangu.
Mm.
Yule msichana kweli akafanyaje?
Akaondoka.
Akaondoka. Jioni ndugu yangu anapigiwa simu na ndugu mwingine.
Mm.
Yule baba ameanguka chooni, kapata paralysis. Jumatatu jioni. Niliwaambia kuhusu blessings of the Lord.
Mm. Mm.
Nitapost hiyo shuhuda watu wataiona.
Mm.
Jumatatu jioni baba kaanguka, mdomo umepinda, kila kitu kimepinda, ndugu ameanza kupeana taarifa. Sasa watu wakati anatoka yule mdada ndio akamuona, hakunielezea zaidi kwamba kulikuwa na ndugu wengine, hakunielezea, yani hakunielezea.
Mm. Mm. Elezea. Mm.
Meanwhile, mwanangu mmoja amenitumia message, nafikiri nimetoka kukusomea huo ushuhuda.
Sasa hivi. Mm.
Sasa hivi hapa.
Mm.
Sijui kama nitauona au sitauona, sijui, lakini it was very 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 interesting.
Mm. Mm.
Ah, come on, come on. Ehe.
Mm.
Kanitumia ushuhuda mama.
Mm.
Niliwahi kukutumia picha ya mama na watoto wake watatu. Angalia wamama hapa.
Mm.
Umewaona?
Nimewaona Mm.
Umewaona wamama? Alafu aliandika maneno chini ya hii picha.
Mm. Mm.
Aliandika, Mungu uliyenyamazisha kiburi cha kina Kora, uwanyamazishe wanawake hawa milele.
Mm.
Akaandika majina yao.
Mm.
Akasema maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi arithi.
Mm.
Alafu akasema ardhi walioipeleka, nafikiri walienda kumloga, CV yangu kuiloga iwameze.
Mm. Mm.
Akasema mama, wanawake wamekuwa ni teso wao na kaka zao.
Mm.
Halafu akaandika na jina la mtu mwingine ambaye anawanyima mirathi ya baba yao.
Mm. Mm.
Unaona, huu mwanangu ilikuwa ni jana, yesterday.
Mm.
Hii hapa, it was on Sunday.
Mm. Yes, yeah. Yeah. Mm-hmm.
Basi leo katuma ujumbe.
Mm.
Shalom mama, najua Yesu anazidi kukutunza.
Mm. Mm.
Nilikutumia picha ya mama na watoto wake watatu.
Mm.
Hiyo familia mdogo wao aliolewa na baba baada ya mama yetu kufariki.
Mm. Mm.
Kumbe walikuwa wanapanga kumuua baba ili wachukue mali, of which walifanikiwa.
Mm.
Unaona? Huyo mama akatuita sisi ni watoto wa nje.
Mm.
Unaona? Mara mama zetu walikuwa malaya. I'm sorry for the word nimetumia, nimesoma kama alivyoandika.
Mm. Mm.
Akasema hawa ni Wachaga wa Machame.
Mm.
Alikuwa mhasibu na ndio alihakikisha hatupati pesa za mirathi
Mm.
zinazotakiwa. Baada ya kuanzisha mahusiano na hakimu, baba usikafa, akaanzisha mahusiano na nani?
Mm. Mm. Na hakimu.
Na hakimu aliyekuwa anasimamia kesi ya mirathi ya baba.
Mm. Mm.
On the process alikuwa na kesi ya wizi benki, huyo mama, ambayo ni TAKUKURU.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Sasa anasema akafukuzwa kazi.
Mm.
Unaona alipofukuzwa kazi, sasa anasema jana baada ya maombi, habari zilizonifikia hivi punde ni kwamba kesi imefanyika na yule mama mmojawapo pale yuko gerezani ananyea ndoo.
Mm. Mm. Amen.
That was just on Sunday.
Mm.
Anasema Mungu wa hii madhabahu ni mkali mno.
Mm.
Asante kwa kuachilia roho ya simba ndani yangu Gadi.
Mm. Mm. Mm.
Niliwaambia watu haya maneno ninayoyasema, hizi baraka tunazoziachia zitaenda zibabue watu yani.
Mm. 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 Mm.
Akasema nilikuwa jasiri muoga, lakini kuanzia nimeanza kujiungamanisha na madhabahu nimekuwa jasiri shujaa.
Mm.
Hata kabla ya mkesha Mungu amenifurahisha.
Mm. Amen.
Najua atadili na wote waliobaki as long as walichagua kufanya vita na mimi.
Amen. Mm. Mm.
Alafu akasema mama, lile andiko unasemaga linasema usiwaonee yatima limetimia.
Mm.
Walidai mashamba ambayo wala hawayakuwahi kuyalima.
Mm.
Chini akaweka mstari, Mithali 23 mstari wa 10 mpaka wa 11.
Mm. Mm.
Usiondoe alama ya mpaka wa zamani, wala usiingie katika mashamba ya yatima, kwa sababu mkombozi wao ana nguvu, atawatetea juu yako.
Mm. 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 Amen. Amen.
Hebu angalie, sijui sasa ilikuwa ni shughuli hizi picha zao, maana amevaa sare, mtu na mdogo wake wameenda kula mali za mtu.
Mm. Hizi picha zao itakuwa bwana, itakuwa kwa wanashangilia, wameiba mali za watu, wamefanikiwa.
Hey, this is very bad.
Mhm. Mm, mm, mm.
This is very bad. Shuhuda ziko nyingi nyingi mno.
Mm,
Mwingine katuma alikuwa anauza, mwingine alikuwa gana anapata chuma ulete baada ya maombi juzi kakuta anasema last week dada wa dukani anafunga mahesabu alikuta kuna shoti.
mm, mm.
Leo ananiambia amekuta hela imeongezeka na kwenye wakala imeongezeka.
Eh, eh.
Nikasema tusubiri labda kuna mteja atakuja kuulizia, hakuna hadi leo.
Mm, mm, mm.
Namshukuru Mungu kwa hilo ongezeko, najua Mungu atarejesha vyote vilivyozidi kuibiwa. Huyu msichana alinitumiaga ujumbe ameibiwa dukani kwake.
Amen. Mm, mm, mm,
Sasa najaribu kuambia watu kitu gani?
mm.
Kila kitu ambacho Mungu amekikusudia utakiona kikiwa halisi.
Amen.
Kila kitu ambacho unataka kukiona kitafanyika kuwa nini?
Amen. Mm. Halisi.
Kitafanyika kuwa halisi.
Mm,
Sasa what am I trying to tell you?
mm,
That was even before we prayed for mercy.
mm, mm,
Hizo zilikuwa ni baraka tu. Sasa ukichanganya baraka na uwepo wa Bwana, ukichanganya baraka na vitu vingi, utauona mkono wa Mungu.
mm. Amen.
Sasa nimekuwa nikiwaambia watu, hii ni wiki ya 3 mfululizo au wiki ya 4 kuhusiana na kujenga tabia ya kumpenda Mungu ambaye hakupi vitu, ya kumpenda Mungu kwa sababu unatengeneza tabia ya kumpenda.
Mm, mm. Amen. Mm, mm,
Unajua nobody likes to be used. Kwa hiyo unapopata watu wachache ambao wanaamua kukaa na yeye, wanaamua ku make lifestyle with him, ni kitu ambacho anakicherish sana.
mm, mm, mm,
Sasa kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu niliwafundisha watu kuhusiana na sanduku la agano. Nikasema sasa hivi sanduku la agano halikai kwenye vibanda, halikai kwenye mapazia.
mm, mm.
Sanduku la agano ni moyo wa mtu. Kwenye agano jipya mtu anayembeba Mungu yeye ndo sanduku la nini?
Amen.
La agano.
Agano.
And we use our bodies kwa ajili ya kumbeba nani?
Mm.
Kumbeba Mungu.
Mungu. Mm.
Sasa kwenye sanduku la agano, Bwana Yesu asifiwe, au kwenye uwepo wa Bwana kuna kiti kinaitwa kiti cha rehema.
Amen. Amen.
Sasa kwa nini nataka nianzie huko? Nitaanzia huko. Mtu ambaye unanisikiza utaenda kusoma Mambo ya Walawi 16 Then you will understand about the seat of mercy.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini tunaposema kiti cha rehema, kinatokana na neno la Kiebrania ambalo linakuwa na maana rahisi tu.
Mm.
Yaani tunaposema kiti cha rehema manake nini? Nitakuja kuelezea rehema manake nini.
Mm.
Lakini naanza na kiti cha nini?
Cha rehema.
Cha rehema manake nini? Kiti cha rehema Kiebrania wanamaanisha kufunika au kuweka au kupendeza au kusafisha au kufuta au kufanya upatanisho kwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anaposemaga mtu tusogee mbele ya kiti cha rehema, maanake tunasogea mbele ya kiti au tunasogea mbele ya Mungu anayekaa juu ya kiti, na kazi ya hicho kiti ni nini?
Mm. Mm.
Kufunika. Na kazi ya hicho kitu ni nini?
Mm.
Kuweka. Kuna kitu kinatakiwa kifanyeje?
Mm.
Kiwekwe.
Kiwekwe. Amen.
Na kazi ya hicho kitu ni nini? Kupendezesha. Kazi hicho kitu ni nini?
Mm.
Kusafisha, kufuta au kufanya upatanisho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo kwenye kiti cha rehema aliyekuwa anaweza kuingia alikuwa ni kuhani mkuu peke yake, mara moja tu kwa mwaka.
Mm. Mm.
Maanake anaingia mara moja kwa mwaka, ndo anatamka dhambi za watu, ndo anatamka utakaso, anaomba Mungu arehemu mara hii.
Mara moja.
Yesu alipokuja akafa, maanake kila mtu anaruhusiwa kusogea kwenye hicho kiti.
Mm. Mm.
Kila mtu ana access. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sasa kwa nini nimeanza kusema kiti cha rehema?
Mm.
Kwenye kiti cha rehema ndio kuna rehema.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojifunza kuhusu heavenly stuff, unapojifunza kuhusu heavenly languages, kuhusu heavenly mantles, vitu vyote vinavyohusiana na mbingu, vitu vyote vinavyohusiana na enzi.
Mm. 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 Mm.
Kwenye enzi tunaambiwa kuna wazee 24 wana kazi yake.
Mm. Mm.
Kwenye enzi kuna maserafi, kuna makerubi, kuna malaika wa kawaida, kuna kiti cha nini?
Mm. Mm. Mm.
Cha enzi.
Cha enzi. Mm. Amen.
Kiti cha enzi. Kuna bahari ya kioo.
Mm. Hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna kitu kinaitwa kiti cha nini? Cha rehema. Kimo mle mle.
Mm.
Halafu kuna kitu kingine kinaitwa kiti cha nini? Cha neema. Kiko pale pale.
Mm.
Halafu kuna taa saba za Mungu ziko pale pale.
Mm.
Kuna roho saba ziko pale pale.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nini?
Amen.
Vingi sana.
Vingi. Mm.
Kwa nini tunapenda kujisoak kwenye uwepo wake? Kwa sababu when you enter in his presence, kila kitu kimo mle ndani.
Mm. Mm.
Ndio maana katikati ya kumwabudu Bwana, katikati ya kujiloweka kwenye uwepo wa Bwana, unaweza ukashangaa Mungu anasema umesamehewa dhambi yako. Lakini wewe kwenda kuomba nini?
Mm.
Toba. Nini kinatokea?
Mm.
When you enter in his presence, inategemea anapokutazama nini una miss.
Mm. Mm.
Akijua you need mercy, atakupa nini? Mercy.
Mm.
Akijua you need grace, atakupa nini? Grace.
Grace.
Sasa kwa nini nimeanzia huko? Ili nikutengenezee baseline ya kwamba vitu vyote unavyovitaka vinapatikana kwenye uwepo wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And on Friday, Manda Kataya.
Mm. Amen.
Yaani utakapofika na kukaa kwenye hili jengo, it will be too late for you to wait for me.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna uweza wa Bwana, wewe ni shahidi.
Amen. Amen.
Kuna nguvu za Mungu. People will be healed. Watu watapokea simu za kazi, watapona kwenye biashara zao, wataponywa magonjwa yao, wataondolewa aibu zao, fedhea zao zitaondolewa.
Mm. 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 Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa sababu seat of grace and mercy will be so visible.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa nimekwambia nitaka nianze kukuelekeza ili ujue mbele ya kiti cha enzi kuna kitu gani.
Amen. Mm.
Lakini nikakwambia tunaposema rehema manake ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Rehema manake ni kustahilishwa usipostahili.
Mm.
Kuna mahali ambapo Amoke haustahili. Kuna Mungu usiyetakiwa kumbeba.
Mm.
Lakini kwa nini Mungu anakuruhusu mbebe yeye? Kwa sababu amekurehemu. Kwa hiyo manake rehema ni kustahilisha usipofanya nini?
Mm.
Usipostahili.
Usipostahili.
Ni wapi unapojiona ustahili? Kuna mtu akijitazama anaona hastahili kuwa tajiri.
Mm.
Kuna mtu akijitazama anaona hastahili kuolewa, umri umeenda.
Mm.
Kuna mtu akijitazama anaona hastahili kuwa na afya kwa sababu hajatunza afya yake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kuna mtu akijitazama anaona hastahili kuwa hata na rafiki kwa sababu ya tabia alizonazo.
Mm. Mm.
Lakini when we speak of mercy, what are we talking about?
Mm.
Tunaongelea kustahili, kustahilishwa usipofanyaje? Usipostahili.
Usipostahili.
Lakini kitu kingine cha pili, tunapoongelea rehema, tunaongelea kuhurumiwa usipostahili kuhurumiwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo you are not supposed kuhurumiwa.
Mm. Mm.
Kuna watu familia zao wamecheza na waganga up and down. You are not supposed to be given mercy kwa sababu ulichagua miungu nini mingine. Lakini inapotajwa rehema, maana yake ni nini?
Mm.
Ni mtu kuhurumiwa asipotakiwa kufanyeje?
Kuhurumiwa.
Kuhurumiwa.
Mm.
Lakini cha tatu ni mtu kusaidiwa asipotakiwa kusaidiwa.
Mm.
Umekwama, hauna vitu, hauna mtu.
Mm.
Ndio maana saa nyingine watu wakinyamaza Wasikupe connection, wakinyamaza wakukatae, wakinyamaza waseme haufai.
Mm.
Neno moja tu ambalo tunalijua, Mungu aga anasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasaidiaje? Kwa kuwarehemu. Kwamba ni kweli nilikupa connection ukaharibu connection, lakini kwa sababu I am a merciful God, sehemu ya mimi bado ninaitwa Mungu wa nini? Wa rehema. Kwa nitakusaidia hata kama wewe ulishindwa kuitunza. Sasa kwa nini waga tunasema these are emergency factors? Rehema inapotajwa, naomba watu wanielewe mapema sana, haihusiki kwa watu waliofanya dhambi peke yake. Mtu anaposema naomba unirehemu, watu wengi wanajua rehema ya aina hii kwamba ukiona rehema hii manake kuna dhambi ilifanywa.
Moja.
No. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you speak of mercy, you speak of part of God. Na hiyo sehemu ya Mungu ina vitu vingi sana. Watu wote wanaotaka kuwa wakuu, they have to pray for mercy.
Amen.
Watu wote wanaotaka kuwa wanafumbua maswali magumu, they have to pray for mercy.
Amen.
Kuna kitu kimoja ambacho people should know. Unapoona huduma inaenda kwa spidi au biashara ya mtu inaenda kwa spidi au vitu vya mtu vinaenda kwa spidi, hata kama humsikii huyo mtu akiomba, ukisikia kwamba oh, mbona anasema tuombe rehema, yeye hajawahi kuomba. Baby, we do things in private.
Amen.
God manifest in public.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mtumishi wa Mungu, Mungu anajionyesha kwako mbele za watu.
Amen.
Lakini unachokifanya wewe na yeye pembeni ndio kina determine mbele za watu yeye anafanya nini.
Nini? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata kama unaona oh, mbona wenyewe hawaombi, unaona vinakuja kwa sababu watu tunaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajuaje kwa sababu watu tunaomba? Kwa sababu mwenyewe ndani yako imejaa roho ya maombi. Unajua people become like their mothers. People become like their fathers. Kama una mama asiyeomba juu au mchungaji asiyeomba juu, hata wewe huku chini hutaomba. Kama una mama ambaye anakudanganya ni jasiri, ujasiri haupatikani mdomoni. Ujasiri unapatikana kwenye matendo ambayo unayaona kwa watoto wako. Kwa mfano, I was talking to you mchana leo bebe. Nikawa nakwambia when I was teaching kuhusiana na last Sunday, nikakwambia nilikuwa naangalia sura za wanangu. They were like, okay, so where are you taking us, mom? Okay, so umesema tunavuka hapa. Ehe, where are you taking us? Take us there. Na tulipofika kwenye ile key point, I saw them responding. Ile roho ya nani? Ya kwangu. You don't like to teach me. Yaani kama huna content, usinifundishe, unajua meleni. Na kuangalia hivi ehe. Sawa.
Sijakupata bado.
Ehe. Turudi hapa. Ehe. Sasa unajitazama wewe, unaona kitu ambacho umeambukiza kwa nani?
Kwa watoto.
Kwa watoto. Sasa leo nataka niwasemeshe hichi kitu kingine kinachoitwa rehema. Nimekuelezea maana tatu kubwa za nini za rehema. Lakini nataka kila mtu anielewe, mimi mama sina dhambi. I don't need mercy of God. Baby girl, you need mercy of God.
Amen. Amen.
Ndio maana nimesema leo tutaua doctrines za watu. Mtu akimsikia mtu anasema ni rehema, ehe, kazini.
Ndio maana nataka kurehemiwa.
Ndio no. Mahali popote unanisikiza, naomba unisikize kwa makini sana. Ambapo Mungu anataka kufungua mlango mkubwa. Nimesema mlango gani?
Mkubwa.
Mkubwa. You know there are small doors kama hii milango ya ofisini kwetu, alafu kuna gate. When God wants to open a big door or a gate for somebody, lazima rehema ipite kwanza.
Amen. Amen.
Lazima. Nimesemaje?
Lazima.
Mnaoandika online nimesemaje?
Lazima.
Lazima nini kipite kwanza?
Rehema.
Rehema. Neno la Mungu linasema hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Kuna vitu when the door is about to be open, lazima vipite. Sasa siko kukufundisha leo kuhusu damu ya Yesu. Leo naongelea nini? Rehema.
Rehema.
Unaweza ukashangaa kwamba kuna mlango mkubwa unaotakiwa kufunguliwa, lakini kila ukikaa nyimbo zinazokuja ni rehema bure na neema. Unaona? Au neema yako Bwana yanitosha. Mercy always goes with grace. Sasa mtu anajiuliza, kwani kuna nini? Mbona anaimba sana nyimbo za nini? Za rehema.
Za rehema.
Kwa hiyo sasa najaribu kukwambia kitu gani? Hichi ninachokuambia leo, manake a big door is about to be opened.
Amen.
Nimekwambia unaposikia rehema zinaongelewa, unaposikia Mungu anasema ombeni rehema, manake kuna mlango mkubwa unatakiwa kufunguliwa. Lakini kwa nini anaitisha rehema? Hataki kuwa na hasira na wewe. Kama kuna dhambi inafutwa.
Amen.
Kumbuka nimekupeleka kwenye sanduku la agano. Nimekwambia kazi yake ni kupendezesha, kazi yake rehema ni kupatanisha, kazi yake rehema ni kufunua, na kazi ya rehema ni kufunika.
Kwa hiyo sasa kama mlango mkubwa unataka kupita, lazima rehema itengeneze nini? Mazingira. Lazima rehema iweke kila kitu kikae nini? Kikae sawa. Kwa hiyo when you see God is calling for mercy, mfano ulimwambia Mungu naomba niolewe, unasikia ndani yako omba rehema, omba rehema. Kama hauelewi utashindwa kuelewa. Nimefanya kosa gani? Au huyu mwanaume sio? No, that big door is about to be opened. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That big door is about to be opened. Ndio maana ninawaambia, Mungu alituambia kuhusu mkesha wa Ijumaa. Akasema usiku huu utakuwa ni usiku wa kukumbukwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni usiku wa Bwana. Ni usiku wa Bwana. Ule sio usiku wa Amoki, sio usiku wa Shlei, sio usiku wa Belakombo, ni usiku wa nani?
Wa Bwana.
Wa Bwana. Kwa hiyo unapoona Mungu anataja rehema, ujue haya ni majira mapya. Ana jambo lake nini jipya, anataka afanyeje? Alifanye. Sasa nataka unisomee mstari alafu tuende mbele kidogo. Nisomee Zaburi 102 mstari wa 13. Miaka 3 iliyopita Mungu alitufundisha sisi hichi kitu.
Yes, ma'am.
Huu ulikuwa ni wimbo wetu.
Amen.
Sasa nataka nikuelezee leo in details. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee huu mstari.
Neno la Mungu linasema, wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia, naam, majira yaliyoamriwa yamewadia.
Rudia tena.
Wewe mwenyewe utasimama.
Nani anayesimama?
Mungu. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia, naam, majira yaliyoamriwa yamewadiwa.
Neno la Mungu linasema hivi kwenye mstari, wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni. Sayuni haisemekani kama ilifanya dhambi, lakini kuna kitu ambacho Sayuni inakitaka. Kuna kitu ambacho Sayuni inakitegemea. Ahadi ya Bwana iko mlangoni. Muda wangu wa kupata mimba umefika. Muda wangu wa kufanikiwa umefika.
Amen.
Muda wangu wa kuolewa umefika. Niko kwenye mwezi wa kujibiwa maombi yangu, ndani ya mwaka wa kufanya mambo makubwa kwa kasi kubwa, lakini bado kuna kitu sikioni. Nini ninachohitaji ili Bwana asimame? Making God to stand up, manake Mungu anatoka kwenye utulivu. Because the Bible says he who sits on throne shall laugh. Yeye aketie enzini atacheka. Manake Mungu ana tabia ya kukaa. Ukimuona amesimama, there's a judgment moving ahead.
Amen.
Neno la Mungu linasema Stefano alipokuwa anapigwa mawe, alipopigwa mawe mbingu, no, sio Stefano, Kornelio nadhani pia. Yes, nilikuwa nataka nimuongelee Kornelio. Neno la Mungu linaongelea ambapo alikuwa anatoa sadaka nyingi kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipopigwa mawe kwenye Biblia, neno la Mungu linasema mbingu zikafanyeje? Zikafunguka. Akaonekana mwana wa Adamu amesimama. Niliwahi kumsikia, sikumbuki ni mtumishi gani, akasema hivi, unajua that guy was supposed to be very brave. Mungu huwa asimami, huwa anafanya nini? Anakaa.
Anakaa.
Unapoona amesimama, manake that is disturbing. Call me, call me, niite nije, kwa sababu nikisimama I'm on the move. Nikisimama I'm going somewhere. Nikisimama I'm about to judge. Nikisimama I'm about to kupiga somebody. Lakini yeye alipotazama akasema naziona mbingu ziwazi, akafa. Sasa mpango wa Mungu ulikuwa sio afe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa sio fanyeje afe. Mpango wa Mungu alikuwa anataka amrehemu. Sasa ukiona neno linaanza linasema wewe mwenyewe utafanyeje?
Utasimama.
Utasimama na kuirehemu nini? Sayuni.
Sayuni.
Baada ya Mungu kusimama, hatua inayofuata ni kufanyeje?
Kurehemiwa.
Mercy. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema kwa maana ndio wakati wa kufanyeje?
Wa kuihurumia.
Kabla mwanadamu hajaumbwa zinaumbwa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. People have to get me on this one.
Amen.
Zinapoumbwa nyakati, dada, mtu anafungwa ndani ya muda. Muda ndio unapewa amri ya nini kitokee, wapi na saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe unaikaa juu ya nyakati, unatakiwa ujue nyakati zimeambiwa kitu gani kwa ajili yangu, nyakati zimeamriwa kufanya nini kwa ajili yangu. What am I trying to tell people? Mtu sio siku. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaifuata siku, anaicommand siku kutokana na maneno aliyosema juu ya nini?
Amen. Ya Amen.
Ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutajia nikasema hivi, on Friday kwenye mkesha, Mungu amesema tutapita juu ya madhabahu. Mungu amesema atajibu maombi yetu yote. Hajaongea hivyo vitu kwa mtu. Ameongea kwenye majira na nyakati. Manake baada ya pale ndio anamchukua Amoki na Melebi na Treasure, anawaingiza ndani ya Ijumaa. Akiwaingiza ndani ya Ijumaa, Inapogeuka siku inaitwa tarehe 30 mwezi wa 6, ile siku inatapika yale maneno.
Mm.
Maneno gani nitawajibu? Maneno gani nitawarehemu?
Mm.
Maneno gani nitawapa magari? Maneno gani nitaokoa? Yale maneno yanapotemwa sasa, aliyekaa ndani ya wakati ndo anayeondoka nayo.
Amen.
I hope people are getting me. Ndio maana nasema siku za ibada ni za muhimu.
Amen.
Ndio maana tunasema juu ya madhabahu kuna maneno. Anayepita juu ya maneno ndo anayefanyeje? Anayeondoka nayo.
Amen. Amen.
Haleluya. Sasa what am I trying to tell you?
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia.
Mm. Mm.
Unapoona rehema imetajwa, huruma ya Mungu iko hapo. Sasa huu ni wakati gani wa kuhurumiwa?
Amen. Mm.
Wapi unataka Mungu afanye nini? Akuhurumie.
Akuhurumie. Amen. Amen. Amen.
Tunaomba rehema kwa sababu tunahitaji huruma. Kuna sehemu nimekwama, nahitaji mtoto, miaka 8, miaka 10. Unafikiri namba zinaondokaje?
Mm.
Namba zinaondoka kwa sababu people have prayed for mercy, kwamba Mungu turehemu, Mungu tusaidie, hatuna Mungu nini mwingine.
Mwingine.
Sasa anasema atasimama kwa sababu gani? Kwa sababu anataka kuirehemu Sayuni. Kwa sababu gani anataka kuirehemu Sayuni? Kwa nini akuirehemu Januari?
Mm.
Kwa nini akusema Februari?
Mm.
Anasema kwa maana ndio wakati wa kuihurumia.
Mm.
Set time is there. Set time. Ngoja nikwambie kitu.
Mm.
China ina mwaka wake mpya na dunia ina mwaka wake mpya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo China ikifika usiku tarehe 30 ile na moja mwezi wa 12, kwao sio mwaka mpya. It's not their set time for new year. Kwa hiyo kwao inapita kama siku nini nyingine, but they have their own Chinese year.
Mm. Nyingine. Mm.
Ukifika labda sisi kwetu mwezi wa pili ni siku ya nini ya kawaida, kwao ile ndio time ya mwaka mpya. Ndio Chinese year inaingia pale, ndio excitement yao inaingia pale.
Mm. Mm.
Sasa what am I trying to tell people?
Mm.
Muda wa set time wa kwako, set time yako ikifika, Mungu cha kwanza anasimama, hana utulivu. Ndio maana we mwenyewe huna nini?
Mm. Utulivu.
Utulivu. Cha pili anasema atairehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia.
Mm.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Amen.
Mama akitimiza miezi 9, iwe anataka au hataki, due date ikifika, mtoto anatoka atoki.
Mm. Anatoka.
Tofauti aliyejiandaa na asiyejiandaa itakuwa ni mmoja atafiwa na mtoto, mwingine hatafiwa na mtoto.
Moja. Mm. Mm.
Huyu atafiwa kwa sababu ndio wakati wa kuihurumia ulifika, hakuwa amejiandaa, atazalia chooni.
Mm. Mm.
Lakini kuzaa lazima afanye nini? Azae.
Azae.
Sasa ndo ninachowaambia watu kwenye mkesha, umejiandaa nini?
Mm.
Kuna watu hapa tusingepita hizi siku tatu angezaa hasira ya Bwana.
Mm.
Lakini kuzaa lazima ufanye nini?
Uzae.
Uzae, kwa sababu wakati umefanya nini?
Amen.
Umefika. Anasema ndio wakati wa kuihurumia. Alafu anasema naam,
Majira yaliyoamriwa.
yamewadia.
Mm.
Set time yako imefika.
Amen.
Tumekaa miezi yote, lakini kuna siku moja neno la Mungu linasema Mungu akamwita Musa akamwambia, jitakaseni, wekeni damu juu ya miimo ya nini?
Ya milango.
Ya milango, maana usiku huu wa leo unapita.
Mm.
Majira yakiwadia hayabadiliki. Ndio maana kuna watu walikuwa wanaitwa nini? Wana wa nani hawa? Wa, if somebody remembers, wa Isakari.
Mm.
Yes, watu wajuao kusoma majira na nini?
Na nyakati.
Na nyakati. Kwa nini walikuwepo?
Mm.
Kwa sababu if you don't know how to read seasons, hautakaa sawa. And if you know how to read seasons na ukakengeuka kwenye majira unayoyasoma, set time yako inapokuja unazaa adhabu.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia nilipoenda kwa baba, baba alisema revival is coming.
Mm. It's coming. Mm.
Unataka is coming.
Mm.
Hautaki is coming. Nikakwambia alisema vitu very personal.
Mm.
Alitoa maelekezo very personal.
Amen.
Unakumbuka alipokuwa akisema dada.
Mm. Mm.
Halafu akasema sentensi moja, tumepanda mbegu, tumeiona kambo ya nini?
Mm. Mm.
Ya Jordan.
Ya Jordan. Mm.
Manake baba alikuwa anasema majira yaliyoamriwa yamewadia.
Mm.
Kumbuka aliita akasema miaka hii tutaona mambo mengi, tutaona maajabu.
Minne. Mm.
Akatoa agizo la kupita wilayani, akatoa agizo of which sisi tulishatimiza some of the stuff.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa anaposema majira yaliyoamriwa yamewadia, manake huyu mtu kuna kitu anatakiwa apewe.
Mm.
Huyu mtu anatakiwa apewe mkono wa shirika.
Mm.
Huyu mtu anatakiwa asaidiwe, lakini alichokosa ni nini?
Mm.
Rehema.
Mm.
Ili apite kwenye season na ingie upande mwingine, lazima Mungu asimame na kuirehemu Sayuni. Manake huyu mtu lazima aende mbele za Mungu, amwambie Mungu, ndani yangu najua majira yangu yamefanyeje, yamewadia. Let me be honest with people. Let me be honest with people.
Mm. Mm.
The reason God spoke to me about releasing blessings on Sunday ni kwa sababu majira mengi ya watu wamefanyeje?
Mm. Yeah.
Yamefika.
Mm.
Kwa nini wengine wataona haraka, wengine watachelewa? Kwa sababu they don't know what to do when your time is set. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Soon after releasing the blessings na kupitisha kwenye somo la rehema, nataka kitu gani? Zile baraka ulizopokea zisichangamane na mwili, zisivurugwe na miba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutakapoenda kuomba rehema mbele za Bwana na kumwambia Mungu, muda wangu umewadia, naomba nirehemu hii season isipite. Ngoja nikwambie kitu, kuna watu wagaa hawana sauti nzuri, kuna watu hawana lyrics nzuri, but when their time is set, wana shoot.
Mm. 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 Amen. Amen.
Wewe ni shahidi.
Amen.
Wanafanya nini? Wana shoot.
Wanna shoot. Amen.
Unamwona mtu kakaa pale juu. Kuna mtumishi mwingine hana neno.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mungu anamrehemu, anamuingiza ndani ya season. Sasa unapoingia ndani ya season, lazima ujue kule ndani unatakiwa kufanya nini ili umaintain kitu ambacho Mungu amekupa.
Mm. Nini? Amen.
Sasa neno la Mungu linakuja linasema ya kwamba atasimama, atairehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kufanyeje, wa kuihurumia, na majira yaliyoamriwa yamewadia.
Amen. Mm. Mm.
There is no more struggle. Dada, umepita kwenye mahusiano, kulikuwa na struggle kiasi gani?
Too much. Mm.
Hadi unakwazika, hadi unajua kuna neno ambalo ulikuwa ulipendi, hata mtu akikwambia labda nitumie message, bado unasema dada, does this person want me to chase him?
Mm. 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 Mm.
Chase was very bad.
Mm.
Kukimbiza vitu.
Mm.
Unajuaje sio majira yako?
Mm.
Unakimbiza.
Mm.
Unakimbiza.
Mm.
Yaani mwenyewe mtumishi asemi neno na wewe unamkimbiza na sadaka.
Mm.
Unakuja huku mahusiano amekaa vibaya, unakimbiza mwanaume. Unatoka hapo kazini hamna kitu, unamkimbiza boss.
Mm.
Lakini when your set time has come, Mungu atapiga kelele kuhusu rehema.
Amen.
Atasimama. He will not relax.
Amen.
He will not relax.
Amen.
Sasa nasema na wasichana ambao wako kwenye season yao.
Amen. Mm.
Tumemaliza spiritual check up. Jamani, ninawaambia huu mkesha.
Mm. Mm.
Bebe, si nimesema tunamaliza saa 12. Mark my words.
Mm.
Kuna watu wataondoka kesho yake saa 6 mchana.
Amen.
Kuna watu wataondoka saa 4 asubuhi.
Amen.
Kwa sababu kuna vitu Mungu atafanya. Na naomba niseme nitapita mstari kwa mstari.
Mm. Kwa mstari. Mm.
Sikuahidi kwamba nitaweka mkono, lakini nitapita.
Mm.
If God will give me your word, I will give you your word.
Amen.
If God will give me something about you, akiniambia nikublast, nitakublast. So many people have called in front.
Mm.
Unaonaga kwenye watu wanapokuwa mstaarabu, namwambia acha pombe, acha homosexuality, acha hichi.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Yaani kitu ambacho nimemuomba Mungu na watu waniombee, nisimamie kusudi la Bwana tangu nitakapoingia mpaka nitakapotoka.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wananiuliza na wanatuma message, how can you stand masaa 5 unashuka unasimama tena masaa 5?
Amen. Mm.
Ule ni uweza wa Bwana.
Amen.
Wala it's not by my strength, wala sina sehemu katika hiyo.
Amen. Amen.
Nitasimama more than 7 hours kwenye huu mkesha.
Mm. Mm.
Na Bwana atafanya vitu. Na Bwana atarehemu watoto wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa kwa nini nimekupa huo mstari? Ili uelewe majira yaliyoamriwa yamewadia.
Mm.
Ndani yako unasikia nini?
Mm. Mm. Mm.
Mtu mwingine anasema mimi nashuhudiwa kabisa, muda wangu wa kujenga nyumba umefanya nini?
Umewadia.
Ukishashuhudiwa, kimbilia kwenye rehema, kwa sababu rehema ndio imekaa getini. Pray for mercy. Father, have mercy on my relationship. Father, have mercy on my family.
Mm.
Father, nitawaelezea mbele kule Mungu anavyopiga, nitasema on the other days mpaka watu wataelewa kwa nini wanaingia kwa ume za watu, wanaingia kwa watu wasioeleweka.
Mm. Mm. Mm.
Unakuja unatubu, unaingia tena, unakuja unatubu, unaingia tena. I'll explain.
Mm.
Lakini leo nataka niseme na watu wajue kucheza na majira na nini na nyakati.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Nisomee Zaburi 78 mstari wa 38.
Neno la Mungu linasema, lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia hapo mara nyingi.
Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake.
Anasema lakini yeye kwa kuwa anayo rehema.
Mm. Rehema. Mm-hmm.
Manake Mungu anayo nini?
Rehema.
Sehemu ya yeye ni nini? Rehema.
Rehema. Mm.
Husamehe uovu wala haangamizi.
Amen.
Uovu manake ni nini? Ni dhambi iliyopita. Ni dhambi iliyokuwepo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Mungu anamtokea mtu, anamwambia mimi ni Mungu wa baba zako.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake baba zake walimtunza yule nani? Mungu.
Mungu. Mm.
Kwa hiyo kwenye kiti cha rehema cha Mungu, huyu mtu anaposhindwa jambo, Mungu anakumbuka nilitembea na baba zake, nilikubaliana vitu na nani?
Mm. Mm.
Na baba zake.
Baba zake.
Kwa nitamtokea nimwambie Melebi, mimi ni Mungu wa bibi yako.
Amen.
Mimi ni Mungu wa baba yako.
Mm.
Amen.
Nilimwambia ya kwamba nitakutunza. Nilimwambia ya kwamba nitakulea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni Mungu wa dada yako. Nilimwambia nitafanya 1 2 3 4 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoona Mungu anakuja na style ya kusema yeye ni Mungu wa, manake kuna changamoto akikutazama atakupiga. Lakini kwa sababu ana agano, nisikilize kwa makini sana unanisikiliza, na watu wengine kwenye familia yenu, anakuextendia mercy because of those people. Mungu ni ana respect maneno anayosema.
Amen.
Sasa neno la Mungu linasema husamee uovu wala haangamizi. Manake Mungu anapojua majira yako yaliyoamriwa yamewadia, anatazama kwenye shejo watu wa nyumbani kwenu au wewe miaka mingi iliyopita, majira yako ambapo huwa yanawadia, wewe unafanya nini? Watu wengine majira yao akiwadia ya kufanikiwa wanakimbia kutambika. Ameshapewa barua anakimbia kutambika, ba mdogo naye anakimbia kutambika, bibi naye anakimbia kutambika. Ile inatengeneza kitu kwenye kizazi kinaitwa uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, nilishatubu, uovu ulishaniachia, fine, lakini kuna madhara ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Dhambi inaweza kuondoka, mauti inabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anaposema lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamee uovu wala haangamizi. Mungu anapotaka kukutokea, anaposimama anataka kufanya judgment, anaona rehema ile pale, halafu anasema anayo rehema, husamee uovu wala haangamizi. Maanake asipotembea kwenye rehema hasamei uovu na anaangamiza. Ndio tofauti ya hili neno. Kwa hiyo mtu ambaye ana baba zake waliosimama kwenye mema, akija anamrehemu, anampa mema. Lakini mtu aliyesimama kwenye mabaya na hajaomba rehema, au ndugu zake walipita kwenye hiyo njia na hawajaomba rehema, anapotokea anakuja na anga. Anapotokea anakuja na hasira, kwa sababu anasema huyu amepataje kazi? Aliomba Jumapili akapata kazi. Unapoenda meza ya Mungu kumwambia Mungu ninakushukuru kwa ajili ya kazi ulionipa, anatazama hivi chini, anaona uovu. Uovu manake ni nini? Kuna dhambi zilizofanywa kwenu. Waliopewa kazi wote walichinjia ng'ombe miungu. Waliopewa kazi wote walichinjia ng'ombe mashetani. Waliopewa kazi wote walienda kwa waganga wakapeleka hizo barua kwa nani? Kwa waganga. Sikiza sehemu inayofuata. Mara nyingi anasema mara ngapi?
Mara nyingi Huipishia mbali ghadhabu yake.
Uoga anafanya nini? Kuna tofauti ya mara nyingi na mara zote. Hasemi mara zote, mara nyingi.
Mara nyingi.
Manake kuna mara chache ambazo huwa anapiga. We have to be very keen when we read the word. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake.
Yake.
Lakini kuna mara chache. Manake angeweza kusema mara zote.
Zote.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu anamalizia anasemaje?
Wala haiwashi hasira yake yote.
Manake sio yote.
Kuna maana chache anaiwasha.
Kuna chache anaiwasha. Kuna mara chache anawasha. Kwa nini anasema chache? Kwa sababu anayo rehema. Kwa anampa mtu nafasi ya kwamba kuna uovu nyumbani kwenu amoki. Kuna hichi kitu kinafanya nini? Kinaniudhi. Kuna hawa watu wanafanya vibaya. It's not like, baby girl, I don't want to bless you. I want to bless you, but there is this thing, Bibi yako aliwahi kunifanyia mimi, kimeniuma. Unaenda unamwambia baba, mbona nilishatubu? Anakwambia ni sawa, but with this majira hichi kitu kinasimama mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. If you want me to save you, kama unataka nije na mara nyingi ambapo napishaga ghadhabu yangu, pray for mercy.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu ambaye ana set time, nini kinachoweza kumkwamisha? Cha kwanza, uovu ambao ulitokea kwenye familia, uasi, dhambi. Unajua, siku moja tulikuwa tunamsikiza mtumishi wa Mungu hapa. Anaitwa Apostle Anusike. Aliongea a very beautiful message in a very simple way. Tena wewe ndio ulinionyesha. Ukaniambia, dada, hebu sikiza hichi kitu ambacho mtumishi anasema. Akasema watu waga hawamuelewi Mungu. Watu wao wanafikiri Mungu anataka kuwapiga. Lakini Mungu ana system. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana nini? Ana system.
System.
Alishaziweka. Hata ziondoa. Kwa hiyo ukikaa kwenye system utapata mema. Ukitoka nje ya system utapata mabaya. Kwa mfano, neno la Mungu linasema yule aliyemuua mwenzake, I normally changanya them. Kaini na Abeli. Nani alimuua mwenzake?
Kaini ndo alimuua
Alimuua Abeli. Ehe. Akasema Mungu akamuuliza akamwambia, kama usingetenda mema, Je, manake system ya kibali inakaa na watenda mema.
Usingelipata kibali. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hasemi kama ukiokoka, anasema kama ukitenda.
Mm. Vyema.
Mtu yeyote anayetenda mema kibali kiko mbele yake. Ni system.
Mm. Mm.
You understand what I'm saying?
Amen. Amen.
Manake kama ukitenda mabaya unatoka nje ya nini?
Ya mstari.
Ya system.
Mm.
Sasa this man of God was preaching.
Mm.
Akawa anasema watu wengi wanasema kwamba mtu akitenda dhambi ghafla anapata changamoto.
Mm.
Unaona? Lakini watu wengi wanafikiri ni Mungu anakuwa anataka kuwapa ile nini? No, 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 no.
Changamoto.
System inasema ukitenda dhambi, mshahara wa dhambi nini?
Mauti.
Mshahara wa dhambi nini? Neno limewahi kubadilika?
Mauti. Hapana.
Halijawahi. Kwa automatically ukishaona umefanya dhambi, jua mauti iko hapo.
Mm. Mm.
Unaweza ukasamehewa, lakini kama hujaomba rehema, there we are coming to the mystery.
Mm. Mm.
Mauti iko hapo mlangoni. Ndio maana mtu anasema Mungu unamuza umenisamea.
Mm.
Kwa yeye nimekusamea mwanangu, endelea na maisha yako kama kawaida.
Nakusamehe. Mm.
Lakini kazini unafukuzwa. Umenisamea? Kwa yeye nimekusamea. Kwa nini sikusamee?
Mm.
Lakini system inasemaje? Mshahara wa dhambi ni nini?
Mm. Mauti.
Mauti.
Mm.
Akawa anasema, alikuwa anatoa mfano wa kunywa Coca-Cola.
Mm.
Not as a brand, nafikiri alikuwa anaongelea kunywa sweets.
Mm.
Akasema mtu anayekunywa Coca 2 kwa siku, mwaka kwa mwaka, result lazima aje apate diabetes.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni natural cause.
Mm.
Hatuongelei mapepo, hatuongelei nini, kwa sababu umeupa mwili kitu ambacho kinazaa kitu nini kingine.
Mm. Mm. Kingine. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa ile ni natural cause ya kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi.
Mm.
Ninapokuambia soak yourself in his presence, yani it's natural. Baada ya pale lazima utembee na uwepo wa Bwana, kwa sababu umekaa kwenye nini?
Mm.
Uwepo wake.
Uwepo wake. Amen. Amen.
Neno la Mungu linasemaje? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Walibu tabia njema.
It's natural kwamba ukishaanza mazungumzo mabaya, tabia yako njema inafanya nini?
Mm.
Inaharibika.
Itaharibika. Amen.
Sasa watu wengi waga hawaelewi kwamba hata kwenye ulimwengu wa roho it's the same thing.
Mm. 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 Mm.
Uovu unapokuwepo, it's natural Mungu kutokuwepo.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Unapoona tu kitu kinaitwa nini? Uovu.
Mm.
It's natural Mungu nini? Hayupo. Sasa your set time is on the door. Muda wako umefanyaje? Umefika.
Mm.
Majira yako yamefanyaje? Yamewadia. Nini kinakuzuia?
Mm.
Uovu. Mungu anapoita Messi, hawa ni watu ambao ahadi zao ziko mlangoni, tena wengine zilishapitiliza muda. Mtu atakiwa aolewe toka Januari, huu ni mwezi wa 6.
Mm. Mm.
Haelewi somo, haelewi ndoto, haelewi.
Mm.
Wewe ukiona uelewi, nenda kaombe nini? Rehema. Ukiona uelewi, nenda tu kamwambia Mungu, naomba ufanye nini?
Amen.
Unirehemu. Wanaosamehewa sio kwa sababu ni watakatifu, au watu wanaosamehewa sio kwa sababu wao wanafaa sana.
Mm. Mm.
These people knows mercy.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rehema za Mungu ndo zinafanya watu wanatofautishwa.
Mm.
Rehema za Mungu ndo zinafanya watu wakae kwenye season zao na usiwatoe.
Mm. Mm. Amen.
Kwa sababu kama ninajua my set time is now, Bwana Yesu asifiwe, naenda mbele za Mungu kuomba Mungu rehema.
Mm. Mm. Mm.
Nikiomba rehema, nimekwambia kazi ya rehema ni kufunua, kazi ya rehema ni kupendezesha, kazi ya rehema ni upatanisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninapokuwa kwenye set time yangu mimi nikamwambia Mungu naomba unirehemu, Mungu atanitokea na kuniambia nini kiko sawa au nini hakiko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Au asiponitokea nitajuaje amenirehemu? Vitu vitabadilika, milango itafunguka, majira yatakaa sawa, nitaona nini?
Amen. Amen. Amen.
Matokeo.
Mm.
Wanangu, tusiwe watu wa kuwa na maombi ya in vain. Tusiwe watu wa kupenda vitu visivyokuwa na nini?
Mm.
Na matokeo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hatufanyi kazi ya kupoteza wakati. Hatuji kwenye mkesha kwa sababu hatutaki kula nyumbani.
Mm.
Imagine dada, sisi we are coming here on Friday.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo Friday yenyewe kwanza yenyewe kuanzia leo sio kama tutalala kwa sababu we have prayers.
Mm. Amen.
On Friday tunamkesha hapa.
Mm.
Watu wanalaza maombi kwenye altar.
Mm.
Jumamosi tunatakiwa tufanyeje?
Mm.
Tuyaombee. On Sunday we have a program.
Mm.
On Monday ni Thanksgiving Day.
Mm.
On Tuesday maandalizi ya ibada ijayo yanaanza.
Mm. Mm.
Sasa kama sio Mungu anayeturehemu, tusipoona matokeo, hiyo ni vain.
Mm.
We've lost the time in vain. Lakini nimewaambia majira yanasemaje?
Mm. Mm.
Nyakati zinasemaje? Unajua, haanzi mtu ndo inafuata winter season. Inaanza winter season. Tunapewa taarifa kwenye hali ya nini?
Ya hewa.
Ya hewa. Kwamba leo Jumanne, Jumatano na Alhamisi kutakuwa na mvua kubwa.
Mm.
Halafu ndio wewe mwanadamu unajiset.
Ndani ya ile nini mvua. Kama ile mvua sio sawa, basi unaingia kwenye ulimwengu wa nini wa roho, unasema no, this time is not correct. Lakini kuna vitu vimefungwa na muda, majira mapya yamefungwa na rehema. Lazima umwambie Mungu, naomba unirehemu. Unapotoka kwenye interview, hayo ni majira mapya yanakaribia kuanza, lazima umwambie Mungu, naomba ufanye nini? Unirehemu, nirehemu, chochote kisinizuie mimi kufanikiwa kupata hii kazi.
Amen. Amen.
Have mercy upon me.
Amen. Mm.
Unajua the Bible says yule kaka ambaye alikuwa haoni, Bartolomeo, if I'm not mistaken, the Bible says Yesu alikuwa anapita anaenda mahali pengine, alikuwa asimami pale.
Mm. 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 Mm.
Yule baba akawa anasema tu neno hili, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu.
Unrehemu. Mm.
Wale wanafunzi wakaja wakamnyamazisha, nyamaza, unapiga kelele za nini?
Mm. Mm.
Anaendelea, mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi akumrehemu, alisimama.
Alimrehemu. Mm.
Manake rehema inasimamisha. Unaona vesi ya kwanza inasema, lakini yeye, no, sio hii. Anasema wewe mwenyewe utafanya nini? Utasimama.
Utasimama. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa what is God trying to tell us? Ya kwamba muda wako umefanya nini?
Mm.
Umefika. Mtu unayenisikia muda huu, chochote ulichokuwa unakisubiri kimefanya nini? Kimefika.
Kimewafika. Amen.
There's about to be an open gate. Na mwishio wa hilo gate ni kwenye mkesha.
Mm.
Haleluya. Ndio maana tarehe 2 nasema tunakuja kuweka wakfu mawazo tuliyoyapata mkeshani.
Amen. Mm.
Tunakuja kuweka wakfu vitu tulivyovisikia mkeshani.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu lazima ajue hicho kitu. Hebu malizia mstari wa mwisho. Zaburi 103 mstari wa 8 mpaka wa 11.
Mm. Neno la Mungu linasema, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Amen.
Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Kwa kina nani?
Kwa wamchao.
Kwa kina nani?
Kwa wamchao.
Wamchao ni nani wanaoliamini jina lake?
Mm.
Wamchao ni nani walioamua kumkimbilia yeye?
Mm.
Wamchao ni nani walioamua kumwita? Ya kwamba ni amejaa huruma, amejaa na nini?
Mm.
Na neema.
Mm.
Haoni hasira upesi.
Mm.
Manake Mungu anajipa muda.
Mm.
Ni mwingi wa nini?
Mm.
Wa fadhili.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema yeye hata teta siku zote, wala hata shika hasira yake nini milele.
Mm. Milele. Mm.
Manake when you notice something is not right and this is your season but something is not right, Mungu hata kasirika vile siku zote. You have to know how to deal with him.
Mm. Mm.
Watu wanaofanikiwa ni wanaojua character za Mungu, habits zake, namna anavyotaka vitu viende, principle alizonazo, anataka nini, wapi na saa ngapi. It's not about you, what you want or what you like. It's about him. Make him your priority. Let him know kwamba wewe vitu vyako vyote vimejengwa kwake.
Amen.
Why? Yeye amejaa huruma na neema.
Mm.
Amejaa. He's not lack of mercy, but he is full of.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia rehema maanake ni muda wa kuhurumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa anasema amejaa huruma na neema.
Mm.
Nimekueleza anaweza akauona uovu akakasirika, lakini huu mstari unatuelezea hata teta siku zote, hata shika hasira yake nini milele, hata kutenda sawa sawa na hatia zetu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hata kama una hatia mbele za Bwana, hata kama hauelewi, unahisi something is not right with our family, usiende kwa kulalamika.
Mm.
Mwambie Mungu, umesema na mimi leo hautanitenda sawa sawa na hatia zangu.
Mm. Mm.
Ni kweli ulinionya sikusikia, ni kweli uliniambia niache sikuacha, na inawezekana hata mimi wakati wanafanya sikuwepo kwenye yale matambiko, lakini as long as this is my family, Papa, you have just said ya kwamba wakati wangu umewadia.
Mm. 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 Mm.
Kinachonizuia ni uovu, kinachonizuia ni hatia zangu, lakini your Bible says hautanitenda sawa sawa.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Mimi nimeamua kukucha wewe, nimeamua kukutumaini wewe, nimeamua kusimamia neno lako.
Mm. Amen. Amen.
Neno lako linasema kama mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema yake ni kuu. As long as heaven stay there, God's mercy will remain. Manake mimi ninakuja mbele zako nikiomba unisamee mimi, nikiomba usamee kile ambacho ukikitazama kinakukwaza, ukikitazama haukitaki. Anasema wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Mungu asitulipe kwa kadri ya tulivyofanya.
Amen. Amen. Amen.
Makashaka Bahanda.
Ramashanda yakataya.
Mwambie, nenda mbele za baba yako.
Amen.
Mwambie, najua kwetu tumeabudu miungu mingine, umepiga.
Mm. Mm.
Kwa sababu akipiga magonjwa yanaingia, akipiga shida zinaingia.
Mm. Mm.
Utapambana na shetani kwa kukemea, lakini ukikemea visipoondoka, manake Mungu anataka kuwalipa sawa na maovu yenu.
Mm. Mm.
Lakini neno lake linasema, sawa nimechukia, but I am God, I am a merciful God, I am full of grace, I am full of mercy.
Mm. Amen.
Come to me, njooni kwangu nyinyi msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi.
Amen.
Mzigo wa dhambi ni upi? Mauti.
Amen.
Mzigo wa dhambi ni upi? Magonjwa. Mzigo wa dhambi ni upi?
Mm.
Poverty, extreme poverty.
Mm.
Tunapoongea na wewe, we are the extension of mercy of God in our lives.
Amen.
Tumekaa kwenye umaskini tuliuona, tumekaa kwenye shida tuliziona, tumekaa Mungu alikuwa anapiga every day, kwa sababu akiona maovu automatically the system changes.
Mm. Mm.
If he sees goodness analeta kibali, if he sees dhambi automatically uovu ndo unaingia kwenye familia, mapigo yanaingia kwenye familia.
Mm. Mm. Mm.
Leo mwambie Mungu neno ya kwamba nimejifunza, wakati wangu umefika, lakini ukishuka ili utusaidie unaona maovu.
Mm. Mm.
Baba, we are praying for your mercy. Baba, we are praying for your grace.
Amen. Amen.
Usinitazame tena mimi, lakini tazama rehema zako kwangu.
Mm.
Kwenye kiti chako cha enzi, kwenye sanduku lako la agano, kuna kiti kinaitwa kiti cha nini?
Mm.
Cha rehema. Extend mercy to my kids, extend mercy to my family.
Mm.
Saa nyingine watoto wanaumwa ovyo kwa sababu kuna makafara yalifanywa, kuna majina yaliandikwa, kuna madude ulikunywa, kuna mavitu ulikula.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Amekusamehe, lakini system imekutoa nje.
Mm. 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 Mm.
When he's saying, tell my people to ask for mercy, it's because that door is open.
Mm. Mm. Amen. Amen.
It's because that gate is open. It's because that job is very near.
Amen.
That relationship is about to be a big product. That afya of yours ambayo imekuwa inatetereka inatakiwa ikae sawa. Call for mercy.
Amen.
Call for mercy.
Amen.
Anasema yeye amesimama, atairehemu Sayuni. Why? Wakati ulioamriwa umewadia.
Amen.
Usiku wa leo it's our day one.
Amen.
Haya maombi tutaenda nayo mpaka kesho jioni kwenye siku ya Jumatano.
Mm. Mm.
Kumbuka nimekwambia Jumatano asubuhi unaruhusiwa kuja kuomba, jioni saa 12 mpaka saa 1 tutakuwa na maombi yani ni ya pamoja, ambapo tutaliitia jina la Bwana.
Mm. Mm. Amen.
Tutaomba kwa ajili ya rehema, tutaomba kwa ajili ya afya zetu.
Amen.
We will be saying mercy, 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 mercy.
Amen.
Kwa hiyo kutoka huko nyumbani, andaa maombi yako.
Ramashataya.
Wapi ambapo umekemea sana, wapi ambapo pamevurugika sana.
Mm. Mm.
Anasema hata tutenda sawa sawa na maovu yetu, hata tutenda sawa sawa na hatua zetu.
Mm. Mm.
Hatua zetu zilienda kushoto, yeye alienda kulia, lakini Bwana amesema ya kwamba ataturehemu, ya kwamba hatua zetu zitaenda na yeye kulia, hata kama maovu yetu yalikuwa mengi kiasi gani, lakini yeye ni Mungu wa rehema, atatusamehe na atatupa hatua nyingine.
Mm. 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 Amen. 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 Ramashakataya. Rabanda yakataya.
Unayenisikia mahali popote and you have something that you know it is very wrong, nataka saa hii uende kuomba toba mbele za Bwana.
Mm. Ramanda yakataya. Ramanda yakataya.
Umwambie Mungu, ninaomba urehemu familia yangu.
Baba, ninaomba rehema zako.
Don't be biased kwa kumwambia kwamba akusamee mwenyewe. Mwambie samee baba yangu, samee vizazi vyangu vilivyopita.
Rimondaya, rehema Baba, unirehemu Baba, rehemu familia yangu, rehemu kizazi cha baba yangu, rehemu kizazi cha mama yangu, rehemu kizazi cha babu na bibi yangu, rehemu kwenye zile dhambi ambazo zimesababisha uovu Bwana, turehemu, rehemu uzao wa tumbo langu, rehemu e Bwana viuno vya mume wangu, rehemu maisha yangu, rehema zako Baba zikae juu yangu, unirehemu maovu yangu, nirehemu makosa yangu, nirehemu dhambi zangu.
Rikomanda brade, akikurehemu anakusaidia, akikurehemu anakupenda, akikurehemu anakupa neema. Yando brade kataya, taja hayo majina yao, taja hayo majina yao. Akili yako isikwambie nilishatubu. No, sasa hivi unaondoa hivyo vitu kwenye geti, unaondoa hivyo vitu kwenye mlango, maana wakati wako wa kusaidiwa umewadia. Rianda bradi koma anda kata yenta rianda rabose rekoka shita mande riando brade yakaramande rebosa takaya. Hata pale tulipokosea, e Bwana, have mercy upon us, O Lord, have mercy upon us, O Lord.
Ninaomba rehema Bwana, nirehemu Bwana, nimetenda kwa ujinga, nimetenda kwa kutokufahamu, naomba unirehemu, nirehemu ninayoyajua Bwana, nirehemu nisiyoyajua, rehemu tumbo la mama yangu, rehemu wazazi wangu, rehemu nyumba yetu Bwana, rehemu kaka zangu, rehemu dada yangu, rehemu nyumba yetu Bwana, rehemu pala nyumbani kwetu, rehemu maisha yetu, rehemu kazi yangu, rehemu biashara zetu, Rehemu mwili wangu, rehemu afya zetu Baba, ninaomba uturehemu Baba, tunaomba rehemu sukari, rehemu damu yangu, rehemu tabia zangu, rehema zako unikumbuke Bwana.
Riando robobo sikataya yanda ramande rebrede bosikataya yakoka mahaya yande rebosikataya rikosata brade ramande rikosika kamanda rabo yakarianta ramanda brade rikokosikata ramande rikokosita ramonte reboya yakaramande. Taja kila kitu, mwambie arehemu kazi yako, mwambie arehemu biashara zako, mwambie arehemu Mwili wako, mwambie arehemu kila kitu. Kama una magonjwa yataje, mwambie rehemu sukari yangu, mwambie rehemu damu yangu, mwambie rehemu, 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 maana wakati umefika, unatakiwa utoke huko.
Wewe umesema ni mwingi wa rehema, umejaa rehema na kweli.
Riataramande riakoko sendebade oyakababa oyakababa.
Turehemu Bwana, turehemu Bwana Yesu, ukafute dhambi zetu mbele zako, ukafute makosa yetu mbele zako, uturehemu, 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 utusaidie.
Yes, my Lord, yes, my Lord. Yakariandaraboya. Usitutende sawa na maovu yetu. Usitutende Bwana, usitutende Bwana. Extend your mercy, O Lord.
Ramanda yakataya rapasakapataya mande yakataya ramandaya, tunaomba rehema zako, rehema zako zitufunike, rehema zako zifunike maisha yetu, rehema zako zifunike wazazi wetu, rehema zako zifunike ndugu zetu, rehema zako zifunike kabila letu, rehema zako zifunike ukoo wetu, rehema zako zifunike matendo yetu, rehema zako zifunike maisha yetu.
Maana wakati wa kutuhurumia umewadia. Yakoriande rebebebe shanda riakaramande brede. Rehemu kwa watoto wetu, e Bwana. Rehemu kwa wazazi wetu, e Bwana. Yakaramanda ramboya yakarianta ramande o ya mandaraba. Rehemu huduma yetu, e Bwana. Oriakasakataya yakaramamamashande. Endelea kuomba, usinyamaze.
Uturehemu asubuhi Bwana, uturehemu mchana Bwana, turehemu jioni na usiku, rehemu mawazo ya mioyo yetu, rehemu nafsi zetu Bwana, rehemu Baba kuingia na kutoka kwetu, rehemu maovu Bwana, rehemu makosa Bwana.
Yakaramandaramasika yekerebebe sandababe oriakokosikataya oriakababababe rekobabababe yakaramande brede yakariantaramande. Tuone extension of your mercy.
Ramanda ya kapataya rikonda ya basataya rekoromande.
Ukariantaramande rikoko sakataya. Baba, tunakushukuru, asante, maana tunajua rehema zako zimepita kwenye familia zetu. Na wewe Mungu ukirehemu unaondoa, ukirehemu unabadilisha, ukirehemu unapendezesha, ukirehemu unapatanisha, ukirehemu Baba unafunua siri, ukirehemu Baba unafunika uovu.
Amen. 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 Amen.
Nami Mungu ninakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye umeextend rehema zako kwake, e Bwana.
Amen.
Asante maana magonjwa yanaondoka, asante maana changamoto zinaondoka.
Amen.
Ninaona mtu akipona pumu instantly, ninaona moyo wa mtu ukipona instantly, ninaona majipu yakikauka.
Amen. Amen. Amen.
Hivi ninavyoongea unasikia kuwashwa, hayo majipu yanakauka.
Amen.
Ninaona HIV ya muda mrefu inaondoka. Kuna mtu ambaye ulikuwa huwezi kusimama, una shida kwenye mgongo.
Amen.
As I am talking, rise up and walk, rise up and walk, rise up and walk.
Amen. Amen. Amen.
Ninaona kabisa ya kwamba diski zako zinawekwa sawa.
Amen.
Kuna mtu mwingine ulikuwa umekwisha kitandani, hauwezi hata kula. Ninaona ukianza kunywa uji usiku wa leo, walikwambia muda wako umefika wa kuondoka, lakini rehema said no, mercy said no, na wewe utaingia kwenye kutembea tena, na nyama zako zinaanza kuota tena, na nyama zako zinaanza kutengenezeka tena.
Amen. Amen.
Ninaona mirathi ikiwa inatoka kwa sababu ya rehema.
Amen. Amen.
Riko manda bredemo sakataya.
Amen. Amen.
Ninaona kansa ikiwa inaondoka, ninaona miguu ikiwa inakunjuka.
Amen.
Yendo bradakatahaya. Baba, asante kwa kupokea rehema zetu.
Kapataya. Amen.
Baba, asante kwa kupokea maombi yetu na umeextend rehema zako.
Amen. Amen.
Ninatangaza kila aliyekuja kukuomba, e Bwana, umrehemu kuanzia usiku wa leo. Ninaona mfumo wa ndoto ukiwa unakaa sawa.
Amen.
Ninaona wasichana watano wakiwa wanapata kazi.
Amen.
Naona kabisa ukiwa unatumiwa message, wengine mnatumiwa email ya kwamba your job is set, your job is set in the mighty name of Jesus. Ninaona mwingine ulikuwa unaomba huduma yako ilikuwa imekufa. Ninaona Mungu akikuletea mtu akukwambia shida ilikuwa ni nini, na baada hapo ya huduma inakaa sawa. Popote ulipoinua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya mikono hii ambayo imeinuliwa juu.
Amen.
Mungu, ninatangaza kuanzia muda huu ya kwamba usiku wa leo tutaona rehema zako.
Amen.
Mpaka siku ya Ijumaa tutaona rehema zako. Oh, ramashita bade.
Amen.
Baba, asante kwa sababu mikono yetu itaona rehema zako.
Amen.
Vichwa vyetu vitaona rehema zako.
Amen.
Miili yetu Baba itaona rehema zako. Watoto wetu Baba wataona rehema zako.
Amen. Amen.
Asante maana hakutakuwa na tasa tena wala mwenye kuharibu mimba. In the mighty name of Jesus we pray. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nataka nikuongoze wewe sala ya toba ili umpokee Yesu. Anapoturehemu manake ameamua kutusaidia.
Amen.
Anapoturehemu manake ameamua kutupa mwanzo mpya.
Amen.
Nimekwambia manake majira yako amefanya nini, amewadia. Kwa hiyo unapoenda kuongoza sala ya toba ujue na wewe umeingia kwenye ile season ambayo Mungu anakusudia kuona unafanya jambo jipya.
Amen.
Sema na mimi, Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako.
Asante kwa kunifia msalabani.
Asante kwa kunifia msalabani.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, mimi ni wako.
Kuanzia sasa, mimi ni wako.
Mimi ni wako.
Mimi ni wako.
Mimi ni wako. In Jesus' mighty name, amen.
Mimi ni wako. In Jesus' mighty name. Amen.
Mungu amekuokoa, na pia utupe taarifa kwenye namba zetu ambazo tutazitaja muda sio mrefu, ili tuendelee kukuombea na kukupa maelekezo.
Mm. Amen. Amen.
Karibu dada.
Amen. Amen. Mama, asante sana kwa somo zuri la rehema na maombi ambayo umetupitisha. Natumaini unayenisikiliza umebarikiwa. Na muda huu mimi natamani ushike sadaka yako. Alafu ukiwa umeshika sadaka yako, mwambie Mungu akurehemu, arehemu njia zako, arehemu familia yako.
Amen.
Aangalie kama iko njia ambayo hatukuienda sawa sawa. Arehemu uovu ambao umepiga kizazi mpaka kizazi mpaka ukafika kwako. Kwa hiyo mahali popote uliposhika sadaka yako, mama nakukaribisha tena uweze kutamkia maneno.
Naomba niseme kitu kimoja.
Mm.
Msimu mpya unapoanza, sadaka huwa inakaa kwenye malango.
Amen.
Kama sadaka za miungu zinavokaaga mlangoni, na sadaka pia za watu huwa zinakaa mlangoni.
Mm. Mm, mm, mm. Amen.
Wewe ni shahidi, kabla ile siku ambayo let us tell people something ili wasaidie.
Mm, mm, mm,
Ile siku ambayo we received an invitation when that called, tulitoa sadaka kubwa sana ambayo imetufungulia mlango mkubwa sana.
mm, mm, mm. Sana mama. Mm, mm, mm,
What am I trying to tell people? Mungu anaposema nimekuja kukurehemu, huo ni mlango ulio wazi.
mm. Amen.
Mlango unapokuwa wazi, Noah alitoa sadaka soon after he landed, kwa sababu ni mlango mpya.
Mm, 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 mm,
Kumbuka tunaingia kwenye nusu mwaka. Usichoke kutoa ukasema nitatoa Ijumaa.
mm.
Fanya kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza, lakini hatukuzuii kukupa maelekezo ili usije ukafikiri ni wewe tu.
Amen. Amen. Mm.
Unajua hadi sisi sadaka huwa tunatoa kwenye huduma na tunatoa na sehemu nini nyingine ambayo Mungu anatuelekeza.
Amen. Nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm, mm,
Kwa hiyo sadaka yako ya leo, ya kesho, ya kesho kutwa na ya kwenye mkesha, zote set target.
mm, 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 mm.
Father, have mercy on me.
Amen.
Father, have mercy on me.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mlango huu mkubwa uliopanga kutufungulia.
Mm. Amen.
Mikono yetu Bwana haijaja mitupu mbele zako.
Amen.
Mikono yetu haijaja mitupu mbele zako.
Amen.
Kwa sababu umetuextendia mercy, nasi Mungu tunasimama kwenye huo mlango na kuachilia sadaka zetu hapo.
Mm. Mm. Mm.
Mbele ya kiti chako cha rehema tunaachia sadaka zetu hapo.
Mm.
Baba, ukaturehemu katika kila jambo.
Mm.
Baba, ukaturehemu katika kila majira. Baba, ukaturehemu katika kila nyakati.
Mm.
In Jesus' mighty name, amen.
Mm. Amen, amen. Mama, asante. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067, 0717 047 067, na unaweza ukatuma sadaka yako hapo mama. Na kabla sijawaruhusu watu waende, ili tuweze kuonana kesho hapa kwenye ibada, ambapo unafahamu sehemu ya ibada itakuwa wazi kuanzia, mama ulisema saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 1 jioni.
Nini? Yes, kesho. Yaani utakapofika, acha stori zingine zote.
Mm. Mm. Mm.
Jamani, watu wanaokujaga hapa Jumatano, na mimi pia ni siku yangu ya maombi.
Amen. Yes mama, tunakuwa na maomba sana.
Ni siku ya melebi ya maombi.
Yes mama, na sisi tunaomba sana.
Huwa tunaomba. Sijui kama watu wamekuja wakatusikia tunaomba.
Mm.
Hamna mtu anaye pretend mbele za Bwana.
Amen.
Hivi venyewe ninapokuambia mpaka machozi yananijaa.
Mm.
Mamako anapokuambia kuhusu rehema, anajua anachokwambia.
Mm.
Ndani yangu nasikia huu mstari ule ambapo mama yake na Yakobo alimwambia Yakobo kwamba ninajua namna ile baba yako aipendayo.
Mm. Mm. Aipendayo. Mm.
Ninajua Mungu alichosema.
Mm.
Ninajua alichoniagiza.
Amen.
Acha stori zote.
Mm.
Andika maombi yako, beba sadaka yako.
Mm.
Tena naomba niruhusu watu walete vitu vyao vya wahitaji waanze kuvileta ili vikae hapo wapi?
Mm. Mm. Madharahuni.
Madhabahuni.
Mm.
Havitatolewa labda kwa ajili tu ya kufanya usafi mpaka Friday.
Mm.
Beba sadaka yako, beba maombi yako mwanangu. Mwambie Mungu, nirehemu mimi, nisaidie mimi.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza hili somo ukiwa pale, lia miguuni pake, mwambie Mungu umepiga.
Mm.
Kuna familia zingine mpaka watoto wanazaliwa na ulemavu. Unafikiri shida ni nini? Ni adhabu zile.
Mm. Amen.
Natamani ningekwambia kila kitu, lakini fanya nilichokwambia. Nenda mwambie, ni rehemu mimi Baba, ni rehemu Baba, nisivuke na hizi fungus.
Mm. Amen.
Na utashangaa kwa sababu the secret about mercy mwanangu, pale pale kitu kinaondoka.
Amen. Mm. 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 Tena mama ulivyoniambia hivyo, kuna msichana Jumapili alikuja kwenye ibada akanifuata baada ya kushuka madhabahuni.
Ehe. Ehe.
Akaniambia, Dada Meribi, natamani niende kwa mama aniguse.
Ehe.
Akaniambia, mwenzako nina majipu huku sehemu za siri. Akaniambia hayaponi. Nikamwambia hivi, So umeshapita kwenye madhabahu na umeshaandika maombi, Mungu atakusaidia.
Yes. Mm-hmm.
Lakini pia anza kutufuatilia. Umesikia mama amefundisha somo la rehema, atapita kwenye rehema, fuata hayo maelekezo.
Yes. Yes.
Nikamwambia na kuahidi kabla mkesha hujaisha hayo majibu yataisha, kwa sababu nilijua kuna kitu mama utazungumza.
Yanaisha yote. Jamani, jamani.
Kwa hiyo mama, ninaomba, najua tuna haya maombi ya rehema ambayo yameanza leo, kama ikiwa ni siku ya kwanza, najua kesho itakuwa ni siku ya pili ambapo tutakutana na watu kwenye madhabahu, lakini sema neno mpaka kuelekea kwenye habari ya mkesha.
Nitasema mpaka kwenye mkesha, ndio maana nawasisitiza mapema. Ule mkesha Mungu anakuja kumalizia vitu vilivyobaki. Lakini kuanzia leo unaposikia sauti hii, nenda kwa rehema mbele za Mungu. Ukishtuka kwenda usiku kunywa maji, mesi. Ukirudi kulala kitandani kwako, mesi. Kama unaweza kujibandikia makaratasi chumba chako kizima, bandika nini? Mesi. Rehema ni rehema, kwa sababu hii ni set time.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinakujaga na set time.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kazania hilo jambo. Kazania hilo jambo. Kwa nini sisi wenyewe tunafungua milango saa 12 jioni? Lazima tuweke vitu sawa. Tushike kiti kimoja kimoja. Tutamke Mungu atakayekaa hapa fanya nini? Mrehemu. Mafuta haya msaidie, mrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja niwaambie watu kitu wasichoelewa.
Amen.
Nimekusomea ule mstari ambao Mungu mtu asipompenda umdumbukizia kwenye shimo la uharibifu. Sisemi kila mtu. Watu wengine kwa jinsi ambavyo Mungu anajua atawasamea wakija, atasababisha wasije kwa sababu amewachukia. Unanielewa? Mtu mwingine atashangaa alikuwa na nauli kala, alafu anaambiwa utanunua, kwa sababu Mungu alisemaje? Alimwambia Isaya, preach it mpaka watoke nje ya makanisa, kwa sababu wakikaa nitafanya nini?
Nitawarehemu.
Nitawarehemu. Sasa lazima uwe mjanja. Ukiona Mungu anakusukumia nje, sio kwamba hakupendi, mmegombana mahali, kuna kitu hakiko nini, hakiko sawa.
Sawa.
Indicator ya kwanza, huna raha. Indicator ya pili, una huzuni moyoni. Indicator ya tatu, una mfadhaiko. Unatoka kwenye ibada bado umefadhaika. Usilale ukaamka ukiwa hujamwambia Mungu ni rehemu, iondoe hii hali. Kwa sababu dada, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, jitakaseni. Usiku atakapotokea walilia wale watu. Niliwaambia wasichana last time, nikawaambia juzi kuhusu spiritual check up. Uliona vitu Mungu alivyofanya.
Amen.
Unspeakable. We can't even say about them. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu mkesha alisema mapema Kutoka 12 mstari wa 42 ni usiku wa kuangaliwa sana. Be very careful with this night.
Amen.
Huu usiku umewekwa kwa kusimama kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za nani?
Amen.
Za Bwana, kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri.
Za Bwana.
Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote na vizazi vyao. Hatujawahi kuwa na mkesha nusu mwaka. Hatujawahi kuwa na maombi kabla ya huo mkesha. Kwa nini Mungu anasisitiza hataki kupiga? Kwa sababu upako ukishuka unafanya according to the level of that person alivyojiandaa, na unafanya according to the level of the altar. Sasa huu niliwaambia watu, wachawi watakuja na watajuta. Sikusema mimi Jumapili.
Ulisema.
Sikuambia watu wai city yako.
Ulisema.
Sikuambia watu watakuja ambao ni waharibifu.
Ulisema.
Lakini manake upako utakuwa na sehemu hizi.
Mbili.
Usikae kwenye kundi la kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni usiku ambao Mungu atakuja wa aina zote.
Amen.
Atakuja kama Ebeneza, atakuja kusimamia nyumba kwa nyumba, atakuja kama Mungu anayekaa juu ya madhabahu, atakuja kama Mungu anayeongozwa na maserafi na makerubi. Ndio maana kina dada Bella wanakuja na kina kaka Ashley, those are worshipers. Mahali popote penye uwepo wa Mungu, worshiper lazima awepo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninakwambia utanielewa kwa sababu you will see what they will do on Friday.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini atajifunua kama Mungu anayetaka kutenga watu na kuwatumia kwa ajili ya kusudi lake. Kuna watu wataanza kumtumikia Mungu on that particular night.
Amen.
Kuna watu watajua ofisini kwao wanatakiwa afanye nini. Nikasema pia anakuja kuzaa kwa sababu mwezi wa 6 ni mwezi wa shukrani za hayo. Unajua, the Lord was talking to me dada.
When I was praying, akawa ananieleza kwa habari neno la Mungu anasema hivi dada, Yesu aliwatoa watu akawapeleka nyikani.
Mm. Mm. Mm.
Alipowapeleka nyikani, we read this so many times.
Mm.
But that day unakumbuka uliniacha mpaka nakuta umenitext ila una tatizo nini? Nikamwambia no, I was just enjoying in his presence.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu akanipitisha kwenye mstari ambao nilikuwa naongea naye kuhusiana na habari za mkesha.
Mm. Mm.
Akanipitisha kwenye mstari ambao unasema wamekawa na watu wamekaa muda mrefu, wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu, wakamwambia Yesu, waruhusu hao watu waende mashambani wakatafute nini?
Mm. Mm. Chakula.
Vyakula, kwa sababu muda umeenda sana.
Mm.
Listen to me dada, na kila unayenisikiliza, kwa sababu muda umefanya nini? Umeenda sana. The Bible says Yesu akawatazama akaambia, wapeni nini chakula?
Mm. Mm.
The Bible says walipokuwa palikuwa ni nyika. There was no food.
Mm.
Na wanaume walikuwa tu wangapi?
Mm.
5,000. Hapo discount kids, discount women.
Mm.
Na hao wanakuwaga wengi kuliko nini? Wanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema anawaangalia wanafunzi wake, anawaambia wapeni ninyi chakula. Kwa nini anawaambia wawape wao chakula? Kwa sababu chakula kilikuwepo. Listen to me dada. Neno la Mungu linasema akawaambia wanafunzi wake, mna nini mikononi mwenu?
Mm.
Wakasema wana mikate mitano na samaki wangapi?
Wawili.
Wawili. Yesu akachukua vile vitu. Watu wengi wanaanzaga na sentensi ya kwanza akashukuru. No. Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, akaniambia hivi, angalia kitu Yesu alichokifanya kabla hajabariki.
Mm.
The Bible says Yesu akatazama juu mbinguni, alafu akashusha macho chini, ndio akabariki.
Mm. Mm. Mm.
Listen to me.
Mm.
Alivyobariki vile vitu vikaongezeka. There was a reason why Jesus aliangalia juu. Sio kwa sababu asingeangalia juu visingebarikiwa. Alikuwa anawaambia watu, before you bless it, focus on him.
Mm.
Before you bless anything, kwa sababu if you bless it will multiply. This is why I blessed people on Sunday.
Mm.
Before you bless it, look at me. Before you bless it, be in my presence. Yesu anamtazama kwanza nani? Baba yake. Akimtazama baba yake ndio anabariki mikate mitano na samaki wawili. What am I trying to tell you? Wanafunzi walimuona Yesu pale, watu waliponywa dada.
Mm.
Watu walifunguliwa, watu walipewa kila kitu kasoro chakula.
Amen. Mm. Mm.
Wanafunzi wanamuona Yesu hawezi kutoa chakula cha mwilini. Yesu hawezi kufanya vitu vya mwilini.
Mm.
Wanajaribu kumwambia tukija kwako tutapata uponyaji, tukija kwako tutanena kwa lugha, tukija kwako tutapata vitu vyote kasoro chakula, kasoro mavazi.
Mm. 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 Mm.
And Jesus is proving them wrong.
Mm.
Anawaambia my father can give you food, wapeni chakula kwa sababu chakula pia kipo. Roho Mtakatifu akaniambia niwaambie watu on Friday, on Friday, on Friday hakitakuwepo chakula cha roho peke yake.
Mm. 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 Mm.
When Jesus is there, everything is there.
Mm.
Na wao waliona kila kitu ni kidogo.
Amen.
Dada, tunajitazamaga tunajiona wachache.
Mm.
Tunajitazamaga tunajiona wadogo. Unatazama mtaji wako unauona ni mdogo. Unatazama samaki ni hawa, mikate ni hii.
Wawili, mitano.
Lakini I'm telling you, we will look unto our Father in heaven. And when we will look down, we shall bless it.
Mm.
And it shall multiply.
Amen. Amen.
Maka shakataya akaniambia mnajiona ni wadogo.
Amen. Mm.
Ndio maana nikawaambia watu on Sunday, knowing this, kwamba Yusufu wewe ni mti mchanga uzao sana. Kwa nini ni mti mchanga uzao sana?
Mm.
Kwa sababu Joseph, his focus was on God. His focus haikuwa kwa mtu mwingine.
Mm.
Alipoachwa gerezani hakulalamika, alipofanyiwa vurugu nyingine, na muongeza Yusufu mwingine, hakulalamika, lakini focus yake ilibakia kwa Bwana.
Mm. Mm.
Focus yake ilibakia kwa Mungu. Akaniambia issue sio kubarikiwa. Issue ni kwamba watu lazima wajifunze kuwa na adabu.
Mm.
Yesu anapokuwepo pesa ipo.
Mm.
Yesu anapokuwepo nguo zipo. Yesu anapokuwepo mikate ipo.
Amen.
Kile kilikuwa ni chakula.
Amen.
Akamwambia kwa nini mnidhalilishe? Kwa nini mtu apone kansa ashindwe kukosa nauli?
Amen.
Kwa nini apone kansa ashindwe kuvaa nguo nzuri, ashindwe kuwa na range?
Mm.
It's God speaking to somebody. Sasa hiyo siku itakuwa ni siku ya vitu kuzaliwa.
Amen. Mm.
Kichache ulichonacho. Nikawaambia watu kuna ibada ya Ebeneza imo mle mle ndani.
Mm.
Unasikia kubeba kitu kuleta madhabahuni, beba.
Mm.
Unasikia kubeba ardhi yako, beba.
Amen.
Unasikia kubeba product ya kazini kwako, beba.
Amen.
Do it. Kama Roho Mtakatifu atakafanya nini?
Amen.
Atakavyokuongoza.
Atakapokuongoza.
Siku ile tunabeba vitu vya wahitaji, chambua tena upya, njoo navyo.
Amen.
Kusiwe na sehemu ambayo hatutamuona Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameahidi kuokoa kwenye huu mkesha na kufanya matendo makuu sana.
Mm. Mm. Amen.
Tutamwabudu Bwana, tutakaa uweponi mwake, mapepo yatajuta, magonjwa yatalia, maisha yetu yatabadilika.
Mm. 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 Mm.
Ambaye unalala na njaa ndio mwisho, mwenye madeni ndio mwisho.
Mm.
Neno la Mungu linasema jeshi la kwanza la Daudi walijaa wenye dhiki, wenye madeni, wasio na vitu, but they stayed in his presence.
Amen.
Walijificha kwenye cave, wakasali, wakajifunza neno, wakaomba, walitoka kama watu mashujaa.
Amen.
Hamna mtu ambaye anakuja atapotea njiani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kwenye mkesha, nikasema pia kuhusu tarehe ngapi?
Amen.
Tarehe 2.
Mm. Mm.
Tarehe 2 ibada ni hii moja.
Moja. Mm.
Tarehe 2 tumesha set kila kitu, tunashiriki meza ya Bwana.
Amen.
Hakuna kitu shetani hapendi kama mambo ya meza ya Bwana.
Mm. Mm.
Hataki hata kusikia, naona jua.
Mm. Mm.
Nimewapa watu homework wakamsikize baba nani?
Mwakasege.
Mwakasege. Lakini tutasimama kutembea na hukumu ya miungu inayotembea na muda.
Mm.
Nimekwambia nyakati zinaanza, shetani kashajipanga, lakini hii Jumapili tutatembea humo.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Jumapili watoto mpaka sasa hivi watapita juu ya nini?
Mm.
Ya madhabahu.
Mm.
Wale wadogo wale ndio watapita na mama zao. Kwa hiyo kama watoto watakuja nao Ijumaa, it's well and good, let them come.
Mm. Mm.
Na Jumapili pia wasifanye nini? Wasikose. Tarehe 2 wasikose.
Mm.
Fanya unavyofanya hizi ibada mbili, usifanye nini? Usikose. On Sunday tutaweka wakfu maombi yetu yale ambayo tuliandika Ijumaa yanalala madhabahuni. Tumejifunza kwenye fimbo ya nani? Fimbo ya Haruni. Na ile Ijumaa utakapolaza maombi yako sita mapya, utakuwa umeshapata majibu usiku kama ni mtu wa kuota kwamba nini ni sawa na nini sio sawa.
Mm. Na nini sio sawa. Mm.
Lakini Ijumaa utasikia mawazo, Jumapili utayaweka mbele za Bwana.
Amen.
Maandalio ya moyo ni ya nani?
Mwanadamu kutoka kwa Bwana.
Jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
Amen.
Vitu vyote hivi, keep on praying for mercy.
Amen.
Keep on praying for mercy.
Amen.
Waalike watu wale wanaoumwa waambie waje, waliochoka na maisha waambie waje, mtu anayetaka kujiua mwambie aje.
Mm. Mm. Mm.
Bet on it.
Mm.
Mwambie njoo muone Yesu, aje kumuona Mocky.
Mm. Mm.
Mimi nimemaliza dada
Amen. Amen, amen. Ndugu yangu, rafiki yangu, mama yangu, baba, kaka, natumaini utakuwa umelisikia neno la Bwana na natumaini utakuwa umeelewa na kubarikiwa. Ninakuomba tuonane kesho hapa kwenye madhabahu ya Heart of Worship kuanzia saa 3 asubuhi kama unakuja, lakini kuanzia saa 12 mpaka saa 1 mtumishi wa Mungu atasimama kwa ajili ya kuongoza maombi, tutaomba pamoja. Lakini utakapofika mapema utaanza kuomba mwenyewe.
mwenyewe, na nimesema waombe nini?
Kwa hiyo ninakusisitiza kuhusu rehema.
Rehema.
Hata mtumishi atakaposimama ataendelea na hiyo hiyo nini rehema. Kwa hiyo kama utatoka kazini mapema, karibu. Kama uendi kazini utaanza mapema kuja kuomba na tutaweza kuomba pamoja.
Pia no, samani mwanangu, kikawaida on Wednesdays baada ya saa 12 mpaka saa 1 watu waga wanaomba mpaka saa 3.
Lakini yes.
Kwa atakayetaka kubaki bado ana room ya kuendelea mwenyewe kuomba mpaka saa 3 usiku.
Amen, amen. Basi nafikiri tumesikia, lakini kikubwa jamani, siku ya Ijumaa tarehe 30 ni siku ya mkesha wetu. Mama ameshauzungumzia huo mkesha sana, kama unatufuatilia. Mimi nachokuomba usikose, mwalike na ndugu yako, njoo na familia yako kama utaweza, mwalike na rafiki yako. Jamani, muda wa kufungulia, beba mtaa wako.
Beba mtaa umefika.
Una vitu, una ndugu, una rafiki, una watu wanakuumiza moyo, ukiangalia unatamani kuona Mungu anawafungua. Jamani, wabebe. Una boyfriend wako unatamani mtoke pamoja, mbebe. Mimi nakwambia usiku huu ni usiku wa Bwana. Maanake kama usiku wa Bwana, Bwana atakuwepo kufanya lolote limpendezalo. Kwa hiyo usiache kuja. Endelea kutufuatilia kwenye social media zetu, tutaendelea kutuma maelekezo, tutaendelea na kutuma matangazo yetu. Kama hujui namna ya kufika, nipigie 0716 052202. Nipigie au niandikie ujumbe nafikaje. Usianze dada Melebi mambo, nitashindwa kukujibu poa. Lakini ukiniuliza nafikaje haraka haraka nitakutumia nini maelekezo. Mungu akubariki sana, tuonane kesho ikiwa ni siku yetu ya pili. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukaribisha tena katika shuhuda na matendo makuu ambayo Bwana amekuwa akitufanyia katika madhabahu ya Heart of Worship. Na hapa niko na dada yangu mzuri, atatuelezea anaitwa nani, ametokea wapi na katika maombi sita Mungu amemfanyia nini. Karibu.
Asante sana dada. Kwa majina naitwa Dorothy Joseph Mbaga, nimetokea Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo kuwepo mahali hapa, na niweze kuzungumzia kwenye maombi yangu sita. Kwenye maombi yangu sita, Bwana Yesu amenijibu maombi matatu. Kwanza niliandika kufunguliwa katika lango langu la ndoto, kwa sababu mwanzoni lango langu la ndoto lilikuwa na mashambulizi. Nilikuwa naota vitu ambavyo vinatokea alafu siwezi kufanya kitu chochote. Lakini namshukuru Mungu kwa darasa ambalo mama ametupitisha, lango langu la ndoto limefunguliwa sasa hivi kwenye ndoto ninamshukuru Mungu niko vizuri. Pia kuna jambo nilikuwa ninafuatilia Namshukuru Mungu amenijibu hilo jambo, nimelipata. Haikuwa rahisi, lakini Bwana amenisaidia. Pia ninamshukuru Mungu kwenye habari ya favor, kwenye habari ya kibali. Mungu amenipa kibali kwa kupitia madhabahu ya Heart of Worship. Nimepata kibali sana, nimepata kibali sana. Yaani siwezi kuelezea, lakini Mungu amenipa kibali. Ninaposema amenipa kibali, mpaka na appreciate kuna kitu Mungu amefanya. Matendo ya Mungu yamekuwa makuu sana kupitia madhabahu ya Heart of Worship. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkesha ule uliofanyika tarehe 31. Kwa kweli isingekuwa ule mkesha, sijui maombi yangu haya ingekuwaje sasa hivi au ningekuwa na hali gani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ule mkesha, kwa sababu si kwamba tu haya mambo niliyoyaandika Mungu amejibu, lakini pia Mungu amefanya kwa ukubwa. Kuna vitu sikuomba. Siku ile nilitoka nina maswali mengi, na Mungu alivyoajabu tarehe 1 mwezi wa kwanza, kuna vitu Mungu alinijibu kabisa, yani alikuwa ni halisi sana. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ajili ya mkesha. Asante sana Mama Mocky, kwa sababu kupitia ule mkesha mkono wa Mungu umekuwa halisi sana kwenye maisha yangu.
Amen. Na kama unavyojua tunaenda kwenye mkesha wetu, wakaribishe watu wa mkoani na watu wa hapa. Unawaambiaje kwa habari ya mkesha?
We dada, I'm so excited kwa habari ya mkesha, kwa sababu kati ya watu ambao ni wanufaika wa mkesha ni mimi. Kwa kweli, from Moshi Kilimanjaro Tanzania to Dar es Salaam tarehe 30 mwezi wa 6 nitakuwepo. Nitakuwepo kwa sababu ninajua nguvu iliyoko katika maombi ya mkesha, ninajua. Basi sasa nichukue nafasi hii kukualika wewe ambaye uko mkoani, wewe ambaye ni mwenzangu wa Kilimanjaro, karibu. Mama anatudokeza kwenye usiku wa kubadilisha matokeo, mambo ambayo Mungu atafanya. Kwenye ibada mama amekuwa akidokeza. Ninakukaribisha, karibu, na utauona mkono wa Bwana.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki.
Amen. Asante, ninashukuru.
Amen. Kama ambavyo umeona shuhuda ni nyingi na dada amejibiwa kwenye mkesha. Hivyo basi kama uko nje ya nchi, uko mkoani, ni kukaribishe sana katika mkesha utakaofanyika tarehe 30 mwezi wa 6 hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya Dar es Salaam. Karibu sana. Tukiwa hapa hapa bado katika madhabahu ya Heart of Worship, tumeona watu wengi sana wakijibiwa. Na hapa niko na dada yangu tena, atatuelezea, atasema anaitwa nani na amejibiwa maombi mangapi, Mungu amemfanyia nini. Karibu.
Shalom. Naitwa Glory, natokea Tanga na nimekuwa nikifuatilia maombi through online, lakini pia nimefika hapa mara kadhaa, na last time nilifika hapa kwenye mkesha wa Disemba tarehe 31. Nashukuru Mungu, tumekuwa tukitafuta mtoto na watoto wawili, lakini tulikuwa tunatamani tupate mtoto wa tatu. Kwa hiyo tumekuwa tukiomba Mungu, na baada ya miaka 7 nimebahatika kuconceive na saizi we are expecting. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hicho, lakini niseme tu kwamba mama alitusisitiza kwamba mkifika hapa madhabahu ipo itawahudumia. Kwa hiyo fikeni hapa, anzeni maombi. Kwa na mimi nilivyofika ile siku nimekaa tu nikashangaa, ile naanza kuomba kuna kitu kikafanyika kwenye tumbo langu, nikajua huyu ni Mungu anatenda jambo. Kwa hiyo nilivyokaa baada ya muda nikashangaa imetulia. Na baada ya hapo nashukuru Mungu Januari nikaa nimeconceive.
Amen. Na tuseme kwenye hiyo miaka 7 yote nini ilikuwa ni changamoto? Labda ulienda hospitali wakakwambia nini shida au kwa nini hauconceive?
Hospitali walisema hakuna shida, na though watu wanaweza wakasema vingine maybe weight na nini, lakini I trusted God kwamba naamini Mungu haijalishi ni mnene ni nini, lakini he will do it, na ametenda. Tunashukuru kwa hilo.
Amen. Tunamshukuru Mungu juu ya hilo. Na kwa watu wa Tanga unaambiaje kwa habari ya mkesha ambao unakuja?
Kikubwa ni kwamba amini, alafu chukua hatua. Kwa amini kwamba Mungu anatenda, kwa sababu mara nyingine tunafikira kwamba tustick sehemu moja. No, sikiliza pia Roho Mtakatifu anavyokusemesha, kwa sababu kuna kipindi unajulishwa kabisa nenda sehemu fulani, lakini mara nyingine tunasikiliza watu wanasema nini. Kwa listen kwa kile Roho Mtakatifu anachokusemesha na utapokea.
Amen. Kwa hiyo ulivyofika hapa tu siku ya mkesha tarehe 31, alafu tarehe gani uka conceive?
Ni January, naweza nikasema January ndio nikaa nimeconceive. Lakini niwahimize pia, kwa sababu Mkesha kuna vitu vingi Mungu anatenda kwa sababu anajua umetii, umeacha usingizi, umeacha kila kitu, umekuja madhabahuni pake, naye hata acha kutenda kwa ajili yako. Kwa hiyo nawahimiza wengi wafike kutoka mikoani, kutoka wapi, mara nyingine tunawaza nauli sijui nini, no. Mungu ndiye ndo anayetupa kila kitu. Kwa hiyo tuamini katika hata vile ambavyo ni vidogo vikubwa, tuje kwake atatuzidishia yeye mwenyewe.
Amen. Na katika mkesha utakuja na nani?
Huwa naalikaga watu wengi ambao wapo hapa na wengine ambao wako mikoani, siachi kwa sababu naamini Mungu yupo na anatenda. Kwa hiyo naamini hata sasa wapo ambao nitakuja nao kwenye mkesha wa June.
Amen. Asante sana na Mungu akubariki.
Amina, nashukuru.
Amen.
Hebu sema furaha ya